Ni kweli tunakuheshimu ni mama. Wewe nani? Mimi ni padri. Mimi ni mbunge. Mimi ni star 7. Mimi ni crown leader. Hiyo ni position. Sio hivyo au? Position au nafasi ni level ya chini kabisa ya uongozi. Ya chini kabisa kwamba mimi ni baba. Wangapi mwana baba zao ambao hawakubali na baba wao? Wangapi? Si wengi tu.
Ndio.
Maana kwani umemkubali mwanzoni ni baba, sio hivyo? Kwani ni baba tumekubaliana. Kwani wewe ni baba, nimekukubali sasa baba sasa. Tuendelee. Level ya chini. Kwa nini uniheshimu mimi kwa sababu ni baba yako? Nafasi yako itakufanya mtu akukaribie, lakini haikufanyi uweze kumuongoza baadaye na umshawishi. Unanipata kidogo? Na ndio maana watu wote ambao wanatumia nafasi zao kupata ushawishi kwa watu, hao ni viongozi ambao wa level za chini sana katika uongozi wao. Na hiyo ndio imejaa Tanzania. Do you know who you are talking to? I'm a professor. Kwa hiyo sasa unajua mimi nimesoma business administration. Kwa hiyo sasa mimi nimefanya makampuni 8 ya network marketing.
Naomba nipite
Kampuni ya kwanza inakuja mimi nilikuwa wa kwanza kuwepo hapa.
hapa hivi nisiende mbali.
Sawa sasa vipi? Mbona una hela sasa bwana?
Nataka na yeye nimpate kwa mbele, naomba nipite hapa.
Vipi? Sawa, alafu position. Wewe ni dingi sawa. Wewe ni star 7. Wewe ni leader. Haya, imesoma kwenye system wewe ni leader. Au wewe umeanza kabla ya mimi. Haya, alafu mimi miaka 4 nimesoma. Vipi wewe? Wewe una miaka 4, wewe una miaka mingapi? 12. Sasa vipi yani? Wewe una miaka 4 sasa ukianza halafu umeanza sasa ndio nini? Hiyo level ya chini kabisa ya uongozi. Ambapo kwa Watanzania wengi kwa sababu yeye alianzaga, alikuwa na experience na tumezaliwa kwa jamii aina hiyo ambapo watu wanathamini sana. Umeona mzee, unajua umheshimu mzee. Wazee mbona wanalaiti watoto hao mjui hayo mambo hao. Sasa position kwa mimi nikuheshimu kwa sababu ni baba yangu. Baba sana kuheshimu alafu sasa ni low level ya influence. Kwa maana unaniforce ni kuheshimu kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Sasa ndio nini? Ndio nini sasa? Mbona tuko chini sana pale? Nadhani watu wengi wana hayo mambo. Mimi mkubwa uniheshimu. Nipishe kwenye kiti, mimi ni mkubwa kukushinda wewe mimi. Niamkie, mimi ni mkubwa kukushinda wewe. Umeona hizo? Position, position, position. Yani tumekaa kwenye kiti wewe. Hebu mimi nikwambie. Mimi ni mmeo. Mimi ni mmeo wewe. Nisikilize. Kuna muda ambao nisikilize kwa sababu ni mama yako. Unamsikiliza ukiwa na miaka 0 mpaka ukiwa na miaka 18. Baadaye Mama anasistisha hivi, una sense kabisa. Sio hivyo? Mtoto anakuwa libero pale. Awaheshimu wazazi wake, lakini mama anashindwa kupiga mwingi naye pale, kuna kitu ana miss maza pale. Alafu maza ajijui. Hello. Level ya chini ni position. Jamani, position ni level ya chini ya chini. Nafasi ulionayo. Kwenye biashara yetu nafasi ulizonazo ni nini? Star 1, star 2. Umenipata? King and queen of sales. Ndio hivyo au? King and queen of sales. Yani hivyo yani. Sawa, position hizo umepata sasa leo tumecelebrate tumemaliza imeisha hiyo. Tunaanza tena upya, tumeshapa bonus. Ndio hivyo au? Tunasahau kesho asubuhi. Amweka award winner. Sio hivyo eh? Mimi nimeanza kabla ya wewe. Mimi na timu kubwa kukushinda. Hello.
Hello.
Manake position level ya chini kwa sababu watu wataheshimu cheo ulichonacho ila sio wewe. Hello. Andika hiyo. Watu wanaheshimu nini? Cheo ila sio wewe.
Wewe.
Maana yake nini? Maana yake ikitokea umepoteza ile nafasi, maana yake watu watashindwa kukuheshimu wewe. Ona sasa hiyo point yako. Kwa kumbe position inatoka. Inaisha somewhere. Inaishia. Mimi ni mbunge hapa. Sasa tunakuheshimu kwa sababu ni mbunge. Baadaye sasa unakosa ubunge. Unakuwa una ushawishi umelostika. Mimi ni kamanda mkuu wa majeshi. Sasa tunaheshimu position ya kamanda mkuu wa majeshi. Baadaye ukiondoka kwenye position huna ushawishi wote. Kwa sababu ni level ya chini ya uongozi. Maana yake hivi. Level ya kwanza ya chini hiyo ya nafasi inakutambulisha kwenye ulimwengu wa uongozi. Ila hutaki kubakia hapo katika hiyo level ya chini, unatakiwa uondoke kwenda level nyingine za juu zaidi. Hello. Mwambie mwenzako hivi, uongozi ni ushawishi.
Uongozi ni ushawishi.
Mwambie tena, uongozi ni ushawishi.
Uongozi ni ushawishi.
Ndio hivyo. Maana yake nini? Maana yake position yako inakupa ushawishi kwa watu kwa sababu nakufollow pale. Mimi wananifollow watu wengi sana. Kwa baadhi jamaa nikauliza, nimesikia bwana, nasema yeye kweli mimi nikauliza, mimi nikipanga sana kwa tena naenda kwenye level nyingine kwa sababu ameniruhusu nimuongoze kwa sababu ya position yangu. Najua pale ile level iko chini sana. Unaona tunaelewana jamani?
Ndio.
Wangapi wameelewa sema ndio? Ndio.
Ndio.
Sasa maana yake mtu wewe kweli ni kweli wewe ulianza biashara kabla ya fulani, ni kweli wewe ulianza kuwa leader kabla ya yeye, ni kweli kwamba wewe una umri mkubwa kumshinda yeye. Umenipata point yangu eh? Lakini kumbuka level ya nini?
Ya chini.
Ya chini. Lengo lako kutengeneza ushawishi na huyu mtu umpeleke katika level nyingine. Hello. Maana yake unatakiwa uende kwenye level ya pili na mtu. Level ya pili inaitwa nini? Level ya mahusiano. Hello, mwambie mahusiano.
Mahusiano.
Mahusiano. Ndio maana baba unamheshimu mwanzoni, lakini jinsi atakavyo behave mzee wako, atakavyokujali, atakavyomjali mama yako, atakavyojali familia yako, ndio atakavyomchukulia kama ni mzee wako, ni kinoma, ni mheshimu au nisimheshimu. Sio hivyo inakuwa?
Mm.
Sasa mwanzoni kweli nimekubali wewe ni mzee wangu, ni kweli. Vipi lakini mbona uko kwenye maisha yangu? Mzee, mbona wewe unazingua? Mbona ueleweki? Mbona unamdhalilisha mama pale? Huyu mzee hamna kitu huyu. Ah, hamna kitu mzee, tunakujua mambo yako yani. Hajauplay mwingi kwa sababu hana relationship. Hello. Unasema hivi, watu hawajali unachokijua hadi wajali, hadi wakuone jinsi ambavyo unawakea. Andika hiyo. Watu hawajali unachokijua hadi uone jinsi ambavyo unawakea. Maana yake level ya pili maana yake ni kwamba mtu amekukubali mwanzoni kwa sababu ya cheo ulicho nacho, kwa sababu umeanza kwenye biashara. Inabidi ujenge naye mahusiano huyu mtu, mwambie mwenzako mahusiano. Mwambie tena mahusiano.
Mahusiano.
Mwambie tena mahusiano.
Mahusiano.
Kwa sababu lengo lako umshawishi huyu mtu ili aweze kubadilisha mtazamo wake, ili aweze kujifunza jinsi ya kufanya mambo tofauti tofauti, uweze kumsaidia aweze kukua.
Mahusiano.
Lakini kwa sababu una mahusiano naye ndio utamuinfluence. Sasa lakini inabidi umfahamu mtu, umjue yeye ni nani, ujue anataka nini. Maana yake nini hapo kwenye level ya pili ya uongozi? Ni kwamba hivi, huyu mtu unajitahidi umfahamu zaidi ya biashara. Mwambie kumfahamu zaidi ya biashara. Sema kumfahamu zaidi ya biashara.
Mfahamu zaidi ya biashara.
Maana yake nini? Maana yake hapa tunaona kiongozi anayeupiga mwingi na ni mbabaishaji. Tunajua. Je, ni kweli mimi ni Mwijage? Nimeanza biashara nimekukubali. Bariki. Kwamba wewe bwana, wewe jamaa mshindi wa gani, nimekukubali sana mwanangu. Niko tayari brother. Na bwana wewe kijana unaenda vizuri au mimi ni mama nakukubali bariki. Kweli bariki eh? Kwa hiyo inakuwaje sasa kiongozi? Nataka unisaidie kushinda biashara. Kiongozi Kipanga anasema hivi. Kwa hiyo wewe unataka nini katika maisha yako? Ah, ndoto zako ndio hizi. Ah, okay. Kwa hiyo familia yako ikoje? Ah, mume wako yupo? Kakubali kuhusu biashara? Ah, mama yako yuko hai? Birthday yako ni lini? Maana yake navifahamu vitu zaidi kwa sababu siwezi kumsaidia huyu mama, sijui anachokitaka, siwezi kumsaidia aweze kukamilisha. Ndio hivyo. Nikimwambia, "Halo, njoo hapa nikufundishe kupiga simu." Mimi nataka nini sasa? Mbona wewe elewi ninachokitaka? Maana yake we are so selfish. Sio hivyo?
Mm.
Unajiangalia wewe. Maana yake ili uweze kumsaidia huyu mama au mimi niweze kukamilisha malengo yangu, inabidi uyajue hayo malengo, sio hivyo?
Ndiyo.
Maana yake hapo ni maana yake hivi. Maana yake level ya pili ya uongozi, maana yake unatakiwa umjue mtu zaidi ya biashara. Hii ni sehemu ya kumfahamu mtu zaidi ya biashara. Maana yake inabidi uende nyumbani kwake upajue kama nikipanga kabisa. Upajue anaishi wapi, mume wake yukoje, situation yake ikoje nyumbani kwake. Huyu mtu yeye hisia zake zikoje? Anathamini nini katika maisha yake? Je, kweli anaposema huyu kuna watu ambao mjue hata huyu mtu ni dini gani? Halo? Anapenda nini? Chakula gani kinamvutia zaidi? Sio leo hapo yangu. Maana yake unamfahamu mtu zaidi. Hiyo ndio level ya pili ya uongozi. Maana yake ni kweli mwanzoni nimekubali kwa sababu ni baba yangu. Lakini baadaye inabidi uwe interest na mimi sasa. Baba ambaye anaupiga mwingi anasema, "Umeona mwanangu Mwijage huyu? Huyu atakuja kuwa mjasiriamali. Anapenda sana ujasiriamali mwanangu. Lakini huyu mwanangu huyu anapenda michezo. Au anaweza kuwa comedian." Baba anamjua mtoto wake zaidi ya vile. Sio hivyo? Wale baba ambao hawana ushawishi na watoto wao wanawajua.
Hapana.
Maana mtoto ana influence naye. Ndio maana sasa nasema hivi, unatakiwa mwanao awe rafiki yako. Hello.
Halo.
Wangapi wana marafiki waonyeshe mikono? Wenye marafiki. Okay. Sawa. Wenye marafiki mnaweza msimameni wote wenye marafiki. Simameni. Okay. Haya, sawa, nyinyi mna marafiki? Haya, sawa. Naanza mimi na rafiki yangu Dodoa, mimi rafiki. Dodoa. Unamjua Mwijage? Brother, Mwijage yuko. Anapenda nini? Anaelekea wapi?
Mwijage kwanza anapenda kuwa bilionea, anapenda kuwa kiongozi, ana ambition kubwa sana, anapenda kuvaa vizuri, anapenda kula wali, hapendi sana kula ugali, anapenda kula na mishikaki, mishikaki kitu
Ishia hapo hapo sasa. Unaona? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake rafiki yako anakujua wewe unavyovihitaji na ambavyo vihitaji. Sio hivyo? Na lakini rafiki yako anajua mapungufu yako mengi na huwa hakujaji kwa chochote.
Chochote.
Hiyo ndio sehemu ambapo wazazi wengi wanashindwa. Maana yake inatakiwa mtoto awe rafiki yako, unajua matatizo yake alafu umjaji sasa. Hapo ni mwanao sasa. Hapo ndio utata unapokuja. Maana yake inakuwa hivi. Familia nzima tunajua sisi tumekuwa watu wazima. Baba na mama wanajua wapenzi wanafanya mapenzi, watoto wanafanya mapenzi. Sio hivyo? Wana boyfriend au girlfriend. Sio hivyo? Hapo wote sisi baba tuongelee. Tumekaa tu kimya hivi, hatuwezi kusema. Yaani unajua watu wanazingua. Ni siri. Kwa hiyo ni nini? Maana yake ni sawa.
Tumekimbia, tumeenda kwenye nanili mti nanili kama ni nani? Ostrich. Ostrich ni nani? Mbuni. Tatizo lipo. Tumeingiza hivi vichwa tuseme hatuongelei kuhusu sex hapa. Ila wote tunafanya mapenzi. Kwenye meza tunafanya mapenzi. Mbaba amekaa mbali na mtoto wake, hajui chochote kuhusu kinachoendelea. Lakini anajua kinachoendelea, anakuwa anajua kabisa hapa game anapiga huyo mtoto. Lakini amekaa tu hivyo. Ni hivyo hivyo kwenye familia zetu, sio hivyo au? Hamna, lakini tunajua kabisa mzazi anasema, sasa. Na yeye mzazi mwenyewe, yeye mwenyewe mzazi anaupiga mwingi kama mzazi anaupiga mwingi kwa vibinti kule. Sio hivyo? Kwa hiyo pale kuna ujinga unaendelea kwenye familia kwa sababu gani? Kwa sababu mzee hataki kuwa karibu na mtu. Sio hivyo au? Halo.
Halo.
Wewe uliposimama hapo kwenye rafiki yako, nikisema rafiki yako unaweza kumfikiria rafiki yangu yuko hivi, anakijua hichi, anafahamu hichi, anapenda hichi kitu. Ndoto yake ni hii bana. Ndio maana ni rafiki yako. Na mtu yoyote ambaye hana rafiki, maana yake huwaga hajui chochote kuhusu watu wengine, hajali hisia zao, hajui ndoto zao. Halo. Ndio maana hana rafiki. Sasa jiulize swali. Kwenye timu yako mtu unayemjoin leo inabidi awe rafiki yako. Maana yake umjue zaidi. Nikuulize swali. Kwani rafiki yako ukimpigia simu, "Oya brother, uko wapi sasa hivi?" Ndoba. Mwanangu kuna mchongo pale, njoo hapa saa 7 usiku hiyo. Ndoba unakuja uji brother? Of course, kwa sababu ni rafiki yangu au? Sasa ndio hivyo. Of course. Ndoba sina haja kumwambia ni mchongo gani. Ananiamini tu hivyo hivyo. Sio hivyo? Sio mtu anaye rafiki wa aina hiyo jamani au? Maana yake nini? Kwenye timu yako baada ya mtu kukukubali kwa position ulionayo inabidi ujenge mahusiano nayo. Ndio maana hapa tunatakiwa tuwe na watu wengi ambao wana timu za watu ambao wanawajua, wanajua wanakoelekea. Kuna mtu mwingine ambaye unampigia simu leo, huyu mtu ana hela ya kula, ana hela ya nauli na ana shida na amefiwa na mama yake au mama yake ni mgonjwa, unapiga tu simu, "Halo, wewe vipi wewe, mbona unazingua?" Jamaa vipi huyu, mbona hatajui kinachoendelea katika maisha yangu? Kwa sababu you don't care about me. Unachojali wewe, unajali kwamba mimi nikuletee point, uqualify uwe star 4, upate special case bonus. Hicho ndio kitu cha muhimu sana kwako. Halo.
Halo.
Halo. Maana yake level ya pili ya uongozi, maana yake jitahidi umfahamu mtu. Ndio maana ukimjoin mtu siku ya kwanza akakukubali umemjoin, unatakiwa ufocus katika nini jamani? Ndoto na dream zake. Unajua anataka nini, anataka kuelekea wapi, anaishi sehemu gani, unaenda extra mile sasa. Unaishi sehemu gani wewe? Unapanga siku moja Jumapili moja unaenda nyumbani kwako, unapajua, ndio mama yako huyu hapa. Mama shikamoo mama. Ndio Mwijage, ndio mimi hapa. Nimemwonyesha hii biashara. Shemeji, ni mimi hapa bana nimekuja. Bana shemeji sikiza, kuna hii hapa kahawa, nimekupa hizi sachet mbili. Tumia hii kahawa yetu. Nashukuru sana kwa kumsaidia, kwa kumruhusu Apronia aweze kuja katika hii biashara. Wanaume wengi huwa hawafanyi hivyo. Shemeji asante, nashukuru sana. Asante. Kijana wake pale. Kuna hii hapa nalichukua hii hapa mpira wa kuchezea wa shilingi buku. Sio hivyo? Alafu ukiondoka pale anasema nataka ule ba mdogo Mwijage. Yaani namtaka ba mdogo Mwijage kwa sababu nimepeleka nini pale? Mpira wa buku. Sio hivyo? Nimeupiga mwingi sijaupiga mwingi.
Umeupiga mwingi.
Nikimpigia simu. Halo Apronia. Mwanao Silvester anaendeleaje kwanza? Mpira anauchezea. Vipi shemeji amekunywa ile kahawa? Bana nipe niongee na shemeji bana bana. Shem, ni mimi bana Mwijage bana. Basi Sasa sikiliza sasa mama. Njoo sasa tuje tupige sales sasa zile. Vipi? Anakuja aje?
Anakuja sana, anakuja.
Nimeupiga mwingi hapo. Maana yake namfahamu mtu zaidi ya biashara yake. Kama wewe humu ndani una mtu unamjua kwenye hii biashara, alafu hujui analala wapi, anakula wapi, familia yake ikoje, mama yake yuko hai, hayuko hai. Hujui watoto wake wakoje, wanafanya nini watoto wake. Wanataka uelewi. Hali yako ni mbaya sana. Maana yake wewe huna biashara. Na huyo mtu huwezi kumshawishi chochote kwa sababu anakuona wewe unazingua tu. Tunakutana ofisini hapa. Hii sio biashara ya ofisini. Inatakiwa unijue mimi zaidi, unijali. Halo.
Halo.
Mwambie mwenzako ni level ya pili ya uongozi.
Hiyo ni level ya pili ya uongozi.
Maana yake baada ya kumjoin mtu, jua ndoto zake, jua familia yake, nenda extra mile. Jua watoto wake walipo, peleka mipira kwa watoto wake, jua familia hadi mume wake. Kuna watu hapa unakuta mtu anagombezwa na mume wake, wewe mwenyewe unayempigia simu hata kujui hajawahi kuona mume wake. Kwa sababu wewe huna relationship pale. Unajiangalia wewe sana kupita kiasi. Mama mwenzako acha kujiangalia sana.
Acha kujiangalia sana.
Haya, unaweza kukaa sasa. Halo.
Hello.
Hiyo ndio level ya pili ya uongozi. Mahusiano. Unajenga mahusiano na mtu wako. Mtu wako anatakiwa umjue zaidi ya biashara. Ukiulizwa hivi, Hasani, unasema Hasani mama yake yuko sehemu fulani, anapenda kitu fulani, unaelewa zaidi ya Hasani kuliko biashara yako. Halo.
Hello.
Vipi umeshakaa chini ukajua birthday za watu wako? Sio hivyo?
Nataka ujue sasa. Nani sana nataka ujue sasa au? Wewe ndio wa kwanza sasa. Halo, hongera. Birthday yake unajua birthday yake. Ni obvious kabisa. Kitu kirahisi kujenga mahusiano. Halo.
Hello.
Watu ukiwapenda kutoka moyoni utawashawishi kirahisi. Ndio maana mwambie mwenzako, ndio maana.
Ndio maana
Gwajima ni Muislamu, anawabisi Waislamu, anataka ubunge. Kaenda msikitini pale sasa. Anakaa na msikitini na akavaa Kiislamu. Kapata ubunge, anapata ubunge.
kapata.
Wanasiasa wanafanya kila siku. Maana yake hiyo inaitwa nini? Inaitwa kujenga mahusiano na watu. Watu wanajali vitu vyao wao wenyewe. Jamani, jina la mtu, jina lake au sema hivi, tuachane na jina. Wewe hapo ukiwa una jino lako moja hapa linakuuma, si ndio hivyo? Jino moja linauma.
Moja.
Alafu ukasikia kwamba Kariakoo kuna mtu kashika bunduki kaua watu 1000. Na kuhakikishia maumivu ya jino lako ni ya muhimu sana kuliko watu 1000 waliokufa. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Of course, maana mimi mwenyewe jino linaniuma hapa. Watu bana. Lakini haikuumi sana kama jino lako. Si ndio hivyo? Maana yake hiyo inamaanisha nini? Kwamba hivi watu wanajali vitu vyao. Ukijali vitu vya watu watakuruhusu waongoze. Halo.
Hello.
Maana level ya pili ni level ambayo mtu anakuruhusu muongoze. Andika hiyo. Unapata? Kwa sababu unamjali sana. Anasema bana, kwa kweli mimi kiongozi wangu ni Mwijage bana. Mwijage ndio kiongozi wangu mimi. Kwa sababu mimi simupiga mwingi pale kwenye relationship, mtu anakukubali bana. Na hapa wale watu ambao, mwambie mwenzako ambao wabahili, sema wabahili.
Ambao
Hapa kwa kweli hawaupigi mwingi. Halo, na hata wanaume waongaji wanaopiga mwingi, sio hivyo? Sio hivyo jamani hao? Halo. Mwambie mwenzako wale wanaume walugumia vipi? Mwambie wewe mwanaume hapo.
Vipi huyo mwanamume wako Rugumi?
Lugumia.
Unapiga mwingi?
50,000 huwezi kutoa. Na nini imekuja hii sijui, hii nini sijui, hii nini hujanunua hata chupi tano. Chupi tano nyekundu. Siku ya Valentine.
Valentine.
Wewe mdada uliopo humu ndani. Zikanunuliwa chupi za 5 5 3 pale siku ya Valentine. Vipi utakuwa umepiga mwingi hujapiga mwingi?
Ah, mwingi.
Obvious kabisa. Sababu ni Rugumia, hujui kujenga relationship pale. Halo. Ukiwa unaongoza wanawake wengi unatakiwa upige mwingi zaidi. Kwa sababu nini? Kwa sababu wanawake wanapenda hisia. Sio hivyo? Emotion kwamba huyu bana mimi namsense huyu kabisa huyu. Huyu kiongozi huyu hata hatupendi yani. Basi tumsikize tu hivyo hivyo. Vinakuwa wewe kiongozi wetu akufungulie, unakuwa huwezi kufanya kitu kile. Tunaelewa jamani? Halo.
Hello.
Haya, level ya pili mtu anakuruhusu muongoze kwa sababu una mahusiano naye mazuri, unamjua zaidi ya biashara.
Ya tatu kiongozi.
Halo. Level ya tatu ya uongozi, mwambie level ya tatu. Okay. Baada ya level ya kwanza mtu amekukubali, mtu amekupata kwa sababu ya cheo chako ulichonacho. Level ya pili umejenga mahusiano na mtu, mmekubaliana naye, umepata, anakuwa anakukubali. Mwambie mwenzako hapo kuna onyo. Mwambie kuna onyo.
Onyo.
Unapojenga mahusiano na mtu ukae karibu, anakujua zaidi. Si ndio hivyo au? Na wewe unamjua zaidi. Kuna tatizo linatokeaga. Watu wengi wanabaki kwenye mahusiano, wanapendana, wanafurahiana, hawataki kuumizana mioyo, hawaambii ukweli. Kwa hiyo hapo anatoka pale mtu anashindwa kufanya confrontation na watu wake. Umenipata? Unapendana na mtu kweli, umefanya kitu umepiga mwingi afu mtu wako avunji. Anazingua bana. Kwa sababu una mahusiano naye mazuri. Maana yake mtu mwenye mahusiano naye mazuri ukimwambia ukweli haumuumi sana kama mtu ambaye una mahusiano naye mabaya. Halo. Sio hivyo ilivyo au? Of course. Kwa hiyo ni kwa sababu umejenga mahusiano yule mtu, maana yake unaweza kumwambia ukweli. Sasa unaenda kwenye level ya tatu. Level ya tatu inaitwa level ya uzalishaji. Ya uzalishaji. Ya uzalishaji, level ya tatu ya uzalishaji. Production inaitwa uzalishaji. Maana yake nini hapa? Maana yake hivi. Kumbukeni jamani, kwenye level ya uzalishaji ni kwamba inabidi uende ukazalishe. Mwambie mwenzako inabidi uende ukazalishe.
Inabidi uende ukazalishe,
Ukaupige mwingi.
ukaupige mwingi.
Maana yake inabidi utoke uende ukavunje. Utoke kwenye comfort zone yako, ujitengeneze timetable ambazo ni ngumu. Uende ukauze bidhaa, uje na matokeo ya kuuza bidhaa. Nenda kajoin watu. Wewe mwambie mwenzako wewe.
Wewe.
Ukiwa unaupiga vile mwingi mtu unamsoelea mazuri. Kuna wangapi hapa ambao wamekuwa maqueen of sales na watu ambao hawa sio timu zao wamewafuata wale wanaambia jamani nifundishe na mimi ninachokifanya. Hebu simameni kama umeshawahi kuwa. Hujawahi kutokea mtu anakuja kwambia umefanyaje? Nifundishe. Simama basi, simameni, mbona msimami? Hey, maana yake kiongozi yoyote ambaye anaupiga mwingi hata kama hana mahusiano mazuri na watu, watu watamkubali, watampata wengi. Wanataka kuja Wapate ambacho yeye anacho. Ambacho ni nini? Hicho kitu ni kitu gani? Matokeo. Mwalimu anataka matokeo. Andika kwenye simu kama mwambie hivi, andika hivi. Results is the name of the game. Matokeo ndio kila kitu.
Result is the name of the game.
Jina la mchezo.
Ndio jina la mchezo. Matokeo, si ndio the game changers team? Si ndio hivyo?
Mm.
Matokeo maana yake nini? Jenga mahusiano na watu. Lakini nenda kavunje, njoo na kombe. Hakuna mtu ambaye anataka kujiunga kwa kiongozi ambaye sio anaupiga mwingi. Nani anataka? Hayupo. Maana yake nini? Maana yake hapa inabidi uende nje ukafanye kazi, uje na matokeo, uje na ushindi. Umenipata kwa jambo. Piga sales kweli kweli. Tokea kwenye King of Sales pale mara nyingi, kwa sababu kama watu ambao sio timu yako wanakufuata wanakuambia, "Hebu tufundishe unachokifanya. Vipi timu yako hapo?" Sasa maana yake watakuja watu wenyewe wapo tayari kuwaongoza sasa. Nifundishe basi unafanya nini hapo? Maana yake okay. Ukiwa unaupiga mwingi, yaani unafanya mambo, una wini, unachukua tuzo, una win, yaani una energy. Kwa sababu unafanya mambo vizuri, watu wanakufuata wengi. Akikufuata mtu pap, unaanza wapi? Mahusiano naye. Sio hivyo? Kabla sijakufundisha unasema, kweli wewe ndio tunaanza kuzungumza. Si unajua hapo, jambo nanielewa au mnielewi hapo?
Kuelewa kiongozi.
Kiongozi yoyote ambaye havunji hawezi kuwasaidia watu wengine kuvunja. Nitajie mmoja hapa. Nikwambie nani? Kama wewe huna ushindi wowote ambao unaupataga, yaani Super Sunday zote sijui 12 zilizopita, hamnaga hata Queen of Sales, wewe unaga. Upo tu pale unakaa unaona kabisa, kwa kweli huu mwezi imekuwa haraka sana. Mwezi ujao sasa nitatisha. Mwezi ujao umejiwekea mipango yako haifanyi vizuri. Mwezi unaokuja miezi 6 haunaga ushindi wowote. Kwa kweli hali yako inakuwa ni mbaya sana. Hata uote vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba itokee kuna mtu mwingine ambaye ni kiongozi mkubwa kushinda wewe amejiunga kwenye timu yako, ambaye amejiunga bahati mbaya. Au itokee kiongozi wako ambaye yuko juu ni strong sana, ambapo wale watu watabypass kutoka kwako, watakuwa wanaangalia vision ya yule jamaa wa juu zaidi. Hello. Sasa ikitokea wewe ndio mchovu, kiongozi wale kujeni ni mchovu, na wewe yule mchovu, timu inakuwa imekufa yote. Ndio maana kuna watu wengi sana kule ambapo sio timu yangu hawanaga results miaka na miaka. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawajawahi kuona kwa kiongozi wao mmoja anayefanya. Na bahati mbaya kwenye organization zao hakuna kiongozi mwingine kipanga ambaye anavunja. Inabidi watu bypass. Ndio maana mimi nikiwepo pale Arusha kuna watu wanakuja sio timu yangu, wengi wanakuja wanafanya pale ofisini. Arusha sio kama hapa ambapo the zipo peke yake. Kule Arusha wanakuja washikaji. Na mwanangu nimeona mnachokifanya mwanangu. Nataka mimi nifanye kwa mwanangu. Niruhusu basi brother, kaa hapo. Twende. Hello.
Hello.
Iliandikwa hivi kwenye Biblia au huku duniani, wanapojikusanya tai ndipo kuna nini? Maana yake yani wewe ukiwa upigi mwingi huku duniani, yani umekaa umerostika tu pale, una waves zozote, uini chochote, maana yake watu hawawezi kukufollow kwenye timu yako. Maana yake ndio maana naongelea uongozi ni wewe mwenyewe, ni production. Maana yake umevunja sasa pale, unafanya unazalisha sasa. Unazalisha, una win. Ukianza kuwin pale utashangaa momentum kwenye timu inajengeka. Ndio maana kipindi cha kuwin wewe binafsi ukiwa una win binafsi una win. Siongelei, naongelea mtu kwa mfano mtu kama nani? Yule daktari kwa yule daktari. Hebu nasema yule daktari ni mmoja. Wewe jamaa. Wewe jamaa, ukiendelea hivyo hivyo ukapiga hivyo miezi 8 au 9. Unajua kitatokea kitu gani? Utakuwa na timu ya vipanga kishenzi kwenye timu yako. Yaani kwako watakuwa wanajua, si huyu jamaa ni kipanga. Yaani wewe ni kipanga. Kwa hiyo unahakikisha ushindi wako unakuwa huko mbele, ushindi wako huko mbele. Yaani wewe una produce. Maana kunakuwa na timu ya momentum kubwa. Unajua utakuwa kama nani? Kama Zakaria. Na hata kama wewe hujui kuongea sana mbele za watu, IQ yako ni ndogo sana, unaweza kufanya presentation, unavaa vibaya, ukiwa unavunja sana, hata kama una presentation yoyote, upo tu busy unaleta matokeo. Watu wako wanakuwa ni vipanga tu kwenye timu. Maproducer yani anakuja maproducer mengi kwa sababu standard uliyoweka wewe ni standard ya ubiti ya kuvunja. Sio hivyo hapo? Hiyo inaitwa momentum. Kwenye momentum ndio mtu ambaye ukiwa una personal activities za hali ya juu sana wewe mwenyewe, ukawa una discipline kubwa sana, ukawa unafanya sana kazi, una win kila kitu kwenye kampuni. Watu wako watakuja na kama hujui kupresent wewe hujui, watu watakuja watavunja tu kwenye timu yako. Haijalishi. Hiyo inaitwa momentum. Na watu wengi hapa timu zenu hazijawahi kupata momentum. Hello.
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 Nani anaweza kanipa simu yake ya zamani ile? Ile application ya zamani. Ile. Niangalie nikuonyeshe.
Yeah.
Kuanzia mwaka 2018 watu wengi wajenga kwenye momentum. Ni hapa. Unanipata? Watu wengi wajenga kwenye momentum hapa. Ukiona timu ipo kubwa kama The Game Changers team, ujue Mwanzilishi alikuwa anapiga kwenye production pale ni mbaya, yani anaua, anavunja, analeta matokeo. Manake mwanzoni mtu ambaye anatakiwa kuwini ni leader peke yake. Kwa muda mrefu sana leader anawini peke yake, kila kitu yuko mbele, commitment yake iko juu. Kwa hiyo ana set standard. Nenda kwa familia ambazo babu alikuwa ana discipline yani no mababu yani, utagundua watoto wake wako vile vile kama babu yao, sio hivyo au?
Ndio.
Angalia maana ametengeneza nini pale? Hii inaitwa pacemaker. Pacemaker ni nini? Ni hii hapa, hivyo hivi. Wanariadha wakiwa wanakimbia, wameshachagua wanariadha kama vile watano, sita, saba ambao wenyewe hawawini, ila wenyewe wana keep time wale wanariadha. Maana kama Eliud Kipchoge yuko mbele ndio atakayekuwa mshindi na wengine wako sita, kuna wengine kama vile nane ambao wenyewe hawawini, ila ni wa Kenya. Kazi yao ni nini? Wameshaongea kwenye timu, unajiuliza kwamba Kipchoge anashindaga peke yake kwenye marathon. Lakini kuna timu wanakuwa wana timu, zile timu zinafanya nini? Ni hivi sasa. Kuna mtu anaitwa pacemaker. Pacemaker ni mtu ambaye yeye anakimbia kwa muda unaotakiwa na watu huwa wanabadilishana nafasi za mbele. Anakimbia, amechoka, anaingia mwingine. Kwa hiyo wale ambao ni washindi wanakuwa wanamwangalia yule tu, wanakimbia kama yule anachokimbia. Ndio kazi yao. Kwa hiyo wanakimbia kama yule, baada ya muda washangaa wamewapita timu nyingine zote kwa sababu pacemaker yuko mbele pale. Na wale huwa wanabadilishana pacemakers. Kwenye timu lazima kuwe kuna pacemaker. Who is the pacemaker? Is the leader of the team. Ndio pacemaker. Maana yake kama sales PV 1000, kama recruiting ni watu 20 kila siku. Yupo crazy kama Zakaria huyu dogo. Crazy yani hao jamaa. Hao jamaa they don't know about sijui tangazo alifanya vizuri. Yaani unawaambia ndio kitu gani hicho? Huo sio msamiati. Sijui kuwa leader. What is a leader? Tunajua qualified leader. Au standard zao ziko juu sana. They don't care. Yaani wenyewe wana win. Kwa hiyo kinatokea kitu gani sasa? Jusa anapiga pointi 500. Mama yake Jusa 1800. Sijui nini 1800. Wanakuwa vipanga timu nzima. Maana leader ni leader pale mbele. When the leader is weak, the team is weak. Kwa hiyo mimi ninachokijua ni kwamba kwa nafocus kwa wale watu wachache tu ambao ni maproducer. Na mimi na produce sana. Kwa hiyo hii sehemu ya production maana yake nini? Maana yake nafanya vile vitu ambavyo watu wangu wengi hawawezi kuvifanya. Vingi navifanya vile. Kama PV napiga za maana sana. Kama recruiting mimi niko mbele. Kama one on one ni wa kwanza. Kama kwenye ukumbi mimi ndio mwenyewe nimefika. Fanya hivyo kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka. Utashangaa watu wanaokuja wako serious na mission. Hello. Hello. Hii mbona inazimika hii?
Iko on.
Okay? Sasa turudi kwenye vitabu vya historia. Tusome nyuma kwa sababu watu wengi wanasahau historia. Wanadhani wenyewe ndio vipanga wa kwanza kufanya pointi 700. Mungu awasaidie sana. Wanadhani ndio wenyewe wa kwanza. Mimi nikipanga. Umeona Mwijage? Nimeona Mwijage kaingiza milioni 13 ila kafanya PV 100. Wanadhani hao watu wanaokuja hapa BF Suma ambao wanaupiga mwingi wanapiga bahati mbaya. Nilikuwa navunja sana mimi. Ni balaa. Amebahatisha kajua ni dola mzuri, mguu wa kwanza, okay sawa. Mguu wa pili Aminata shemeji yake ila mzuri, okay sawa. Mguu wa tatu sawa. Unaweza kubahatisha miguu minne. Hamisa, uko wapi mama Hamisa? Simama hapo ulipo. Vipi kukulimisha mguu mama? Ni rahisi eh? Ndio maana lazima uwe pacemaker kwenye timu. Watu ambao hawana personal production, hawana discipline kwenye biashara yao, hawawezi kujenga timu zenye discipline. Kama wewe huwezi kujishurutisha mwenyewe na kujifuata, huwezi kuja kuwashurutisha wengine wakakufuata. Yesu alisema hivi, nyie Mafarisayo ambao hamuwezi kufanya vile vitu ambavyo mnaambia watu wengine, mmelaaniwa. Halo. Na mimi nasema hivi, wewe uliye kwenye Game Changers team ambaye huwezi kuwa queen wala king of sales, ambaye huwezi kulikuta watu 30 au 40, Mungu akusaidie kwenye kujenga timu.
Hello. Kwa kweli.
Ungekuwa umewaajiri hao watu, ungewaambia na kunyima mshahara leo mleta watu 30. Sio ndio kwa gao? Lakini baadhi baadhi kwamba watu wanakuangalia, mbona leader upigi huyu? Queen hayupo, king hayupo, top recruiter hayupo. Baada tunamsema kama leader anazingua huyu leader. Ameyumba leader. Leaders wengi wameyumba kwa sababu wenyewe hawaproduce, discipline zao ni mbovu, recruitment iko chini, sales ziko chini, wana complain. Ndio maana mtu anataka kuongoza timu kubwa inabidi awe busy sana kujijenga yeye mwenyewe, kwa sababu watu wako wanakuangalia unachokifanya sio unachokifanya.
Hello.
Hello.
Hello. Sasa hii level ya production hii hapa inakwambia kwamba wewe lazima uweze kuwini katika biashara yako kama wewe binafsi.
Hello.
Nataka nirudi hapa. Mwezi wa 2018 mwezi wa kwanza, nimeanza mwezi wa 8, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, na miezi 6 kwenye biashara. Unaweza ukasoma hapo. Nataka nikuonyeshe usome alafu niko staff hapo. Hii simu yako vipi mama? Mbona kama imeyumba hii?
Hiyo.
Kule uhayani hizo tunazitupa hizo, tunapowatoa chezea.
Unakubonyeza Usishike hii batani ya pembeni.
Haya. Haya, soma hapo. GPV ngapi? Soma GPV.
GPV 77.
Soma kwa nguvu basi GPV.
Ziko 77 pointi
Hem, soma vizuri wewe mzee, GPV hizi hapa.
1852.
Soma kwa nguvu hapo.
1852.
Maana yake mimi ni star ngapi? CGV ziko ngapi?
CGV ziko 5543.
5543. Maana yake mimi ni star 4, sio hivyo au? Na GPV ngapi? 1800, sio hivyo hapo?
Eh.
Eh. Haya, star 4 yoyote au mwenye GPV 1800 mwezi uliopita asimame juu. Nipe.
Bulilo. Bulilo. Weka vizuri.
Haya, PPV zangu ni ngapi? PPV ni ngapi? Ni ngapi PPV hapa? Soma kwa nguvu.
PPV ziko 716.
PPV ngapi?
716.
Eh. Haya, star 4 yote mwenye GPV zaidi ya 1800 na mwenye PPV zaidi ya 700 asimame. Nimpe 10,000 hapa.
Huyu hapa kiongozi.
Nione sasa.
Una uhakika?
Huyo na uhakika yuko hivi. Asimame. Maana yake nini? Maana yake mimi niko star 4 napiga PPV 1700. Niko star 4. Maana yake ni producer, sio hivyo?
Ndio.
GPV zangu ni ngapi? 1800. Maana yake nini? Maana yake tunapiga mwingi hapo au? Si kipanga.
Lakini
Huyu si ndio superstar wenu siku hizi au?
Ndio.
Vitabu vya historia vinasema kwamba Mwijage alikuwa kama yeye. Ndio vitabu vya historia vinavyosema. Huyu sio superstar wenu au? Ndio vya historia vinasema kwa sioni hapo brother, si na sioni. Na wewe mama?
Wewe fungua.
Sema, fungua tuone. Ngapi? 1500. 1800 sasa nimesema.
1800 tu.
CGPV 1800 ndio babu. Unaona ngapi?
Mimi 2400.
Eh, huyu jamaa kipanga na 1800. Oh, haleluya. Tumpigie makofi.
Moto na
Hiyo haifunguki, haifunguki. Haifunguki hiyo. Jamani msaidieni kufungua huyo. Msaidie hapo. Unaipata? Bado bado tunaendelea. Mwezi wa ngapi huo? Mwezi wa ngapi? Huu hapa. Mwezi wa kwanza, sio hivyo? 2018, sio hivyo? Ah, tunaenda. Mwezi wa pili, sio hivyo? Yeah. 2010 na ngapi? Na 8, mwezi wa pili. Haya, twende. Ngapi hiyo? Mwezi wa kwanza hiyo. 2018.
Una TV nikupe wifi.
Kaeni juu, babake ni TV.
Haya. Jamaa kana ndio kufungua. Mwezi unaofuata ngapi?
GPV zilikuwa 2457.
PPV.
PPV zilikuwa 792.5.
Eti mimi ni Queen of Sales mara mbili. Vipi? Eh, unafikiri ndio leo wa kwanza kufanya pointi 500 ndogo? Eti leo wa kwanza hiyo. Tunafanya hizo pointi 500 kwamba mimi nimepata special case moja tu na kuangalia leader tu wewe special case moja. Unataka upige zote. Ukiwa star 4 fanya pointi 1500 ni obvious. Sio kitu cha ajabu. Njanomo, PPV zangu ni ngapi?
PPV 792.
Jamani, tulikuwa tutumii social media sisi. Tunaenda Kariakoo gapi nimerudi. Nimekataliwa na huyu mtu, yani amenipigia simu, ameniandikia comment mbaya. Nimeumia. Amecomment, unaumia. Je, ukipata naye Kariakoo hivi, sura kwa sura anakuambia wewe matako yako. Unaenda kujiua wewe kesho. Unajiua kabisa. Wewe matako yako wewe, muone. Matako yako, wewe ni tapeli. Daktari ndio gani wewe? Pumbavu kabisa wewe. Si unaacha wiki moja wewe. Unakuwa umefeli kabisa wiki moja. Sio hivyo?
Ndio.
Hey, siku hizi social media umekaa nyumbani kwako uko chooni unakunya. Sio hivyo, unapokea simu unakata gogo pale. Alo mteja, upo uani. Kwa hiyo nilikuwa niko uani, ameniumiza kweli, amenijibu vibaya. Amekupigia yeye mwenyewe. Je, sisi ambao tuko tunafuata watu, mama, shikamoo, marhaba. Unataka nini? Unataka nini wewe?
Toka hapa. Sawa mama. Mzee, shikamoo. Sasa social media umeweka tangazo linakupigia lenyewe, watu wanakutafuta wenyewe, eti unachoka kile inakuuma. Kwani kuuma hiyo? Ni bure kabisa hiyo kazi.
Ndio.
Umenipata? Hujaangalia rank. Rank gani? CGV ngapi? Sema kwa nguvu CGV.
8,000.
Maana yake nimekuwa star 6, ndio hivyo?
Ndio.
Sasa si ni obvious kabisa. Unakuwa star 4, unakuwa star obvious, mwezi ujao unakuwa star 6. Kwani ni ajabu hiyo?
Jambo la
Ngapi hiyo mzee baba nikupe Mungu? Kwa hiyo na hela moja huyu jamaa atazidi kupotea.
hiyo ilikuwa normal.
Jamaa umepambana wewe jamaa. Jamaa, hebu njoo kijana. Mpigeni makofi tena huyu jamaa. Wewe unaelewa jamani? Haya, twende. Peleka mbele, twende mwezi wa tatu. Maana yake nini? Nakuonyesha hapa kwa sababu nakwambia hivi, ukitaka kujenga timu kubwa katika biashara yako, inabidi ujikane wewe kwanza. Wewe ujikane, yani nenda nje kafanye kazi kama una akili nzuri. Na kuhakikishia watu wako ambao wamekata tamaa, wakikuona unaingiza hela, unapata wateja wengi, watarudi na watakuomba wafundishe jamani. Hiyo ndio level ya production, umeenda kwenye level ya juu sana. Watu wengi hawajaenda kwenye hizo level. Ndio maana unakuta mtu umeandika orodha, nimeandika orodha, hata sijawapigia simu. Yaani hawa watu hawa sio waelewa. Ah, okay. Sawa. Haya, mwezi wa tatu, ndio hivyo. GPV ngapi?
GPV ziko 3548.
Mimi ni star 6. Leader yote aliye humu ndani ambaye ana GPV 3500 na above asimame juu. Leader mwenye GPV 3500 kwenda juu asimame. Leader.
Eh?
Leader, sio qualified leader. Leader tumini kwa star 6 kwenda 3500. Asimame leader mwingine hapa ambaye yeye ni leader. Yeye ana GPV 3500 asimame juu nimuone.
3,500.
Mbona leader siwaoni? Sijasema qualified leader, nasema leader. Wewe ni yellow. Malida hamo humu ndani. Sefu haumo? Eh? No, mbona haupo? Sikuoni. Malida wote walio humu ndani. Mimi ni leader. I'm a leader. Okay, sawa. GPV zako ni ngapi? Maana kama leader ameongea na kitu kizito humu sasa ndani au? Leaders wote wasimame niwaone basi. Wao sio ni leaders. Eliza haupo? Leaders au miguu ina nguvu leo. Mwakalebela vipi wewe sio leader? Mbona msimami sasa au ndio mmezila au? Maana yake nini? Maana yake people don't care about your rank. People care about your production. Kwani ni leader una position tumekubali. Vipi GPV ni ngapi? Haya, leaders wote wenye GPV. Wewe una GPV ngapi? Simama, wewe ni 2400. Wenye GPV 2400 kwenda juu, 2500 kwenda juu, simama. Huyu ni star 4.
Naomba simu yangu.
Huyu star 4 ana GPV 2400, sio hivyo? Maana yake leader mwenye GPV 2400. Maana yake jamaa amejikana huyu, ndio maana anavunja. Maana yake it is possible ukawa star 4 lakini ukawa una produce zaidi ya leader. Hello. Hey.
Wewe juzi.
Ranki ni nini ranki basi hapo? Ndio maana level ya chini ya uongozi ya ranki ya nini, hiyo ndio uchovu huo.
Mtoto wa mzee Shem.
Si mipanga tunajua. Wewe dogo, ukiendelea kufanya hivyo, baada ya miezi mitatu minne mitano utajikuta unapiga pointi 3500, maana lazima upate safari tu. Yaani unaweza kujikuta unapata safari ukiwa star 4 bado unaweza huyu jamaa anajipigiza safari kwa sababu safari ni pointi 40,000 kwa mwaka mzima. Ugawanya 40,000 mara 12 ni 3333. Sio hivyo? Mshikaji mwezi wako ngapi? Sasa mwezi wa pili anapiga pointi ngapi? 2500. Maana yake nini? Maana yake huyu jamaa ana uwezo wa kupata safari mwaka wake wa kwanza. Sio hivyo au? Maana yake jamaa sasa hiyo swali. Huyu jamaa akaupiga, alafu mwaka wa kwanza akapata safari. Okay, mtu mdogo aliyepata safari kabisa humu ndani ni Jetu. Jetu simama. Ndio mdogo alipata safari. Okay? Jetu umepata safari kwa muda gani?
Mwezi mmoja.
Sasa maana wewe unaweza kupata hiyo safari mwaka mmoja na miezi mitano. Wewe unaweza kupata safari ndani ya mwaka mmoja tu. Unaondoka na safari yako. Maana yake una ushindi mkubwa mapema. Vitu ambavyo wengine wangefanya kwa miaka mitatu unafanya kwa mwaka huu mmoja. Unaondoka na ushindi wako pale ghafla. Upo kwenye magazini pale. Ukipresent yumo pale. Unaupiga mwingi mapema. Baada ya muda biashara yako inalipuka, unachukua gari kesho asubuhi. Maana yake unapata safari mapema, mwaka wako wa pili unachukua gari. Okay? Yetu wewe utakuwa unapata gari, ndio mtoto kushinda wote. Umepata gari kwa muda gani?
Sasa maana unaweza kupata gari ndani ya miaka 2. Unaondoka hapo umepiga mguu, upo kwenye production mzee baba. Una mileage kubwa kishenzi, yani umevunja yani. Ndio maana mie na Ndo Bandola tumevunja haraka. Kuna watu wana miaka mingi kwenye biashara, sisi tumeupiga mwingi faster, tumewini, tumemaliza. Maana unaziwahi hela za BF Suma zote mapema, unapiga renki kubwa mapema, wakati viongozi wengine ambao wana renki kama mimi, obviously nimewazidi kwa sababu nimezidiwa na watu wawili. Haya, tuachane nao wengine wadogo sana. Okay? Wakati viongozi wengine wanawaza sawa, ndio wanafikiria kupata safari, wewe unawaza kufungua market ya Kongo kwa sababu umeshamalizaga haraka. Umenipata? Wakati sasa wanasubiri kwa Masine Diamond leader sasa wawe stable, waingize milioni 3 3 kwa mwezi, milioni 4, milioni 5 kwa mwezi. Wewe upo zako South Africa unajenga timu, ushagamaliza huo ujinga. Maana unajikuta sasa baada ya muda mfupi yani unakuwa mkubwa, unasema yani huyu ndio Bandola. Hana bahati huyo. Kwenye timu yake kapata watu wazuri kama Jetu, yani mzuri yule. Ukimsikia mtu anasema mwambie wewe una discipline, toka hapa. Mwambie kabisa wewe una discipline, utoke hapa. Ukuproduce wakati wengine wanakuambia hivi, tangazo vifurushi Kariakoo. Weka matangazo ya laki mbili mbili. Pigia simu orodha yote. Wewe bado unawazaga yani. Mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa pili, kwa sababu Jetu tunamchukulia poa. Unamuona Sister Du Jetu, ghafla papa Jetu kapata safari. Jetu kapata safari. Sasa nimeamua sasa. Hadi Jetu. Sasa nimekuwa serious sasa. Naanza kufanya kazi sasa. Sasa Jetu una muda gani kwenye biashara? Miaka 3. Maana yake uko unasubiri Jetu hadi akae miaka 3 awini ndio uanze kufanya kazi. Mungu wangu, mbona umechelewa sasa? Ilikuwa unatakiwa wewe ndio uwe mfano, watu wanakuambia. Sio hivyo? Maana yake kuna watu wengine unakuta unafundisha leo kuhusu momentum, kesho unafundisha kuhusu kutumia orodha yako, kesho kutwa unafundisha jinsi ya kutengeneza mfumo kwenye biashara yako, mtandao unafundisha jinsi ya kufundisha watu biashara, hawavielewi. Hapo unajua utakuja kuelewa lini? Mwenyewe amenoga ile 0 kilomita. Ndio anashtuka. Yaani hadi ni 0 kilomita sasa. Yaani umenenepa hivi. Hii biashara inafanya kazi. Umekuwa mnene, sasa hapa nimeelewa sasa nataka sasa nifanye sasa. Sasa hivi najitoa. Wewe vipi wewe? Hebu toka hapa. Kwa sababu nimenenepa. Wewe vipi? Unayumba? Yaani umeenda Arusha umekuwa mnene hivyo. Sema inafanya champion, inafanya kazi champion, utatisha sana alafu nikaa pembeni ngo hamna kitu. Unajua kabisa hamna yote. Tuondoke mbele, tuendelee mbele au? Haya. Ah, tumeshaigusa tena mama. Simu yako umeigusa, hebu fungulie tena. Umenipata? Nakwambia hichi kuhusu nini maana yake hivi jamani. Kama uko humu ndani una katibu. Okay? Unakumbuka training yako ya momentum nilikuwa naruka ruka hapa siku hizo? Hiyo ndio solution yako. Kama wewe una timu yako ambayo haifanyi kazi, unasema gani? Watu wangu mimi hawafanyi kazi. Kuna tatizo somewhere. Maana yake wewe hufanyi chochote. Yaani wewe ni kama watu wako.
Sipati tena.
Njia pekee ya kumotivate timu yako ulionayo ni kwenda kuvunja rekodi na kuja na matokeo. Ndio njia pekee kwenye biashara. Kama wewe unavaa vibaya leo unachukulia poa, anza kuvaa vizuri, badilika kabisa. Unavaa fresh kama unaenda kuhubiri, wewe ni prophet, unaenda kutoa mapepo ya watu. Unanipata? Kama unachukulia vitu poa, tangazo unaweka leo, kesho uweke, kesho kutwa uweke, kuwa serious sana kwa matangazo, serious na biashara yako. Kwa sababu kumbuka watu ni masnitch sana kwenye biashara. Timu yako inakusnitch wewe hujui. Watu wako ukianza kuwin utashangaa wanabadilika. Wanakuwa sio wale. Watu wengi uko nao kwenye timu hawana imani, hawajui kama unaweza kuingiza 500,000. Ndio maana watu wengi wanaofanya vizuri, huyu mshikaji huyu akifungua akaunti yake leo utakuta pale bonus yake ni kubwa, mauzo yake ni makubwa. Kwa hiyo anaweza kujikuta umepata faida shilingi ngapi mwezi huu?
1,542,000.
Soma kwa nguvu asikie labda afu tuendelee mbele. Maana mshikaji yuko star 4 amepata faida ya 105,040.
1,542,000.
Bonus yako kwenye system ni ngapi?
Kama ni sijaangalia, lakini kwenye 500 na ni dola 215.
Maana 1,500,000 jumlisha milioni laki tano, laki tano, laki sita sijui ni milioni 2 na star 4. Maana jamani na results mapema. Ndio maana majitu kama haya mimi ninayo nayajua kwenye timu yangu. Nayajua. Zakaria na huyu mshikaji nawajua mapema, unaona. Huyu dogo mbona kafanikiwa mapema? Maana ana speed huyu. Huyu timu yake itakuwa kama yeye. Momentum itakuwa kubwa. Mshikaji ataupiga mwingi kishenzi. Atajikuta ana qualify kesho asubuhi hapo kwa qualify. Fast kama qualify leader. Watu wanashangaa. Maana jamaa huyu hapa hatatumia nguvu kuijenga timu yake. Kwenye ukianza wewe kufanya vizuri kwenye biashara yako, hutokuwa kiongozi ambaye unatumia nguvu kwa influence watu wako. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu zinavunja au? Je, tu mama. Siku uliposhinda safari ukatangazwa pale mbele na watu wakawa waamini kama umetangazwa. Vipi? Kuna watu walikuja kwako wakasema wanataka kujifunza na wewe. Walikuja.
Ndio hivyo sasa. Maana yake nionyeshe kiongozi anayeongea maneno mengi ana matokeo. Nitakuonyesha timu ambayo haina motivation kwenye timu yake. Nionyeshe kiongozi, mimi nakuonyesha, nakwambia. Sasa kitabu cha historia kinasema nini? Mwezi unaofuata GPV ngapi?
GPV 4729.
Oh, haleluya. Maana yake nimehama hapo. Na nilikuwa niko star 6 pale, si ndio hivyo au?
Eh, ndio.
4700 ghafla ndani ya mwezi mmoja. Nilikuwa na 8000 kamili hapo 4700. Maana yake nimekuwa leader, si ndio hivyo au? Hapo 4000 ngapi?
Ndio.
Maana yake nimemiss point 300 niwe qualified leader.
4729.
Kutoka star 6 kwenda leader, hapo ndani ya mwezi mmoja hapo nimemiss point 300. Vipi hapo basi? Ndio maana timu yangu mimi ni nzuri. Maana mimi kuna vitu vingi nilikuwa navifanya, mtu mwingine anasubiri muda mrefu anasema mimi nataka niwe leader. Mwaka mmoja na miezi 8. Ndio maana siku hizi mimi siwezi kusikia mimi eti mtu amekuwa leader afu eti namcelebrate eti kuwa leader. Hii leader. Ni celebrate kiongozi, nimekuwa leader. Wewe vipi? Kuwa leader sawa sawa tu na kuota ndevu. Sister tu au? Yes, no tu kwa mtu. Mimi unanitisha ukiwa qualified leader. Ndio nasema wewe ni kipanga wewe. Unajua. Utanitikisa ukiwa senior leader. Utanitikisa kidogo ukiwa diamond leader, lakini nitakuvulia kofia sema wewe ni kipanga kwa kweli. Ni leader. Umekuwa senior diamond ghafla sema wewe ni kipanga. Maana yake umequalify mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini nitakuvulia kofia umekuwa senior diamond leader mwaka mzima una qualify. Tunakwenda kwenye bango hapo. Jacaranda Platinum Members. Hapo sasa nitasema wewe ni kipanga. Ndio maana watu ambao ni senior diamond leaders and above wapo mimi, Ndobandola, Imani, Mzava, Mzava nani?
Ibrahim Chenzo.
Na Ibrahim Chenza, imeisha hiyo. Wengine wako wapi? Hapo sasa ni utata wa uongozi sasa. Mwambie mwenzako hela nyingi zipo kwenye senior diamond leader and above. Mwambie.
Hela nyingi zipo kwenye Senior Diamond Leader and above.
Of course ziko nyingi kwa sababu huyo Ndobandola ana watu wengi wenye safari na magari pale. Maana yake ni nini? Maana yake kasaidia watu wengi, bidhaa za biashara nyingi zinaenda nje na watu wanapona, sio hivyo au? Maana yake Mungu anambariki. Kwa nini? Kwa kumpa hela nyingi zaidi, kwa sababu si watu wake wengi wanapona au? Sio hivyo au? Iko obvious kabisa hiyo. Maana yake ukimwona mtu ni senior diamond leader ile above, maana yake watu wengi wanakulaga dawa za BF Suma wanapona huko, wanamshukuru Mungu. Mungu kasaidia nilikuwa na tezi dume yangu. Basi yangu kama toka narudisha hivi. Sasa hivi leo nakaa kwenye kiti. Nilikuwa natoka maji maji machafu sehemu za siri, yananuka, ndoa yangu imeyumba. Mungu asante sana kwa hawa watu. Kumbe ni Ndobandola huyo ambaye amesababisha. Umenipata point hapo? Mungu anasema kwa kweli kijana uko vizuri sana. Sasa ishi kwenye apartment. Anakuja hapa. Sasa kijana umetisha sana. Sasa wewe kwa kweli unatakiwa uwe na gari. Chukua. Maana yake amesaidia watu wengi kuini. Ndio maana yake. Sio hivyo?
Ndio.
Jamani tumeelewana au?
Ndio.
Ukiwa katika production, ukiwa katika level ya kutoa matokeo, siku ukijikana wewe, halo.
Hello.
Hebu ngoja niongee yale kibiblia utaelewa. Yaani likipanga, okay? Likipanga ni kama Yesu, sio hivyo? Limeamini kuhusu misheni yake, likaisimamia hadi wakaliua kwenye hiyo mission yake. Kila siku linaamka asubuhi linafanya kazi, linafanya presentation. Analisha watu kila siku miaka 3. Kwa sababu anaamini sana hadi wanamuua kwa hiyo mission. Kinatokea kitu gani? Kaupiga mwingi huyo jamaa. Sasa wewe umeanza umepewa leo biashara ya BF Suma leo. Kwa kweli unatakiwa uwe crazy ili uweze kwenye hiyo level ya tatu. Hiyo level ya tatu ni level ambayo watu wanaofanikiwa kwenye hiyo level ni watu wenye discipline. Na kutaka kujua watu wa aina gani, hao watu ni wakina Messi, Cristiano Ronaldo. Sio hivyo au? Hello?
Hello.
Messi, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ameshinda juzi hapa. Nani anaweza kanipa simu hapo niangalie Cristiano Ronaldo kaandika nini? Kwenye page yake. Cristiano Ronaldo, nani anaweza kanisomea? Maana aliandika kitu fulani, mimi naangalia tu. Hapo kwenye production mode, maana yake jamaa anafanya mazoezi, anaingia kwenye mechi ana perform. Discipline ya miaka mingi sana inamsaidia anakuwa superstar mkubwa sana. Kwa sababu production yake ni kubwa sana, huyo jamaa anakuwa na ushawishi mkubwa sana. Watu kama kina Diamond Platnumz, single juu ya single, hit juu ya hit, tangu atoke hadi leo anatoa hit. Yupo studio ana produce. Ama Harmonize ameondoka, jamaa anatoa song jamaa. Kila siku jamaa anafanya kazi. Baada ya miaka 12 13 jamani milionea. Obvious lazima awe milionea kwa sababu ana work ethics kubwa. Kuna mtu mwingine anaitwa Mwijage. Mnamjua Mwijage?
Hadi leo yuko hapa anawafundisha nyie kuhusu uongozi. Tangu mwaka 2017 yupo committed kwenye mission. Hello? Jamaa ameandika nini? Ameandika hivi. Back on track. Nobody gives up. There is only one way to go back on track. Hard work, teamwork, serious work. Everything else is just noise. Let's go Devils. Maana ni production leader. Vipi Cristiano Ronaldo akienda Manchester United vitu vinatokea? Of course. Kwa nini? Kwa sababu jamaa ana discipline hali ya juu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu jamaa ameweka watu wote ambao ni production leaders wengi wanafanya mazoezi kama vile wanacheza mechi. Wanafanya mazoezi, discipline ya mazoezi ni ile ile kama kwenye mechi. Ndio maana nasikitika sana eti maswali ya kuclose yameandikwa, alafu mtu afanyi mazoezi. Mwijage, unamjua Mwijage ndio? Usiku kucha anakariri maswali ya kuclose. Swali la kwanza, swali la kwanza. Naingia kwenye mechi. Kama vile nilivyokuwa nafanya na close pale. Nafanya affirmation usiku kucha. Nikija mbele kwa watu tutakuwa matajiri sana, tutatisha sana. Nafanya homework. Production leader anafanya tizi kama vile yupo kwenye mechi. Tufanye affirmation saa 11. Auibuki unaibuka, auibuki unaibuka, auibuki unaibuka. Unajua kitokea kitu gani? Makombe yote ya wachezaji bora wa dunia kwa miaka kama 10 wamechukua watu wawili. Sio hivyo? Timu yote ya The Game Changers team itakuwa ni ya watu wale wale. Inafanya kazi kila sehemu. Tuzo zote za mziki, ukuu wa mziki unachukua mtu yule yule miaka yote. Ni production leader. Haiwezekani mimi nijenge mguu wa kwanza ndio bandola niumalize hapa. Wa pili niumalize hapa. Kwa nini? Sina ufanya na upiga mwingi au? Of course. Maana kuna mguu wangu wa nne hapa upo hapa, wa tano. Utakuja hapa. Kwa sababu gani? Sababu mimi sina yale yale. Wakati watu wanaenda wanarudi mimi nafanya kazi. Wakati mimi ndio nawaambia watu wengine wasome vitabu, mimi naupiga mwingi kwenye kusoma vitabu. Nawaambia watu wengine wawe viongozi, mimi naupiga mwingi kwenye uongozi. Nawaambia watu wengine waweze kubig think big, mimi naupiga mwingi kwenye kuthink big. Maana yake nini? Maana sitalipwa zaidi au?
Ndio.
Ni formula. Ukimwona mtu anadharau training, anadharau leaders, hawezi kuja kuwa production leader. Ana cheat. Kuna watu ambao wanadhani hapa wamekuja kwa ajili ya Ndobandola, Mwijage, Aminata. Wapo hapo wanadhani. So mimi nilikuwa production leader, nimeenda makumbusho nimekuta watu wachovu. Hawafanyi size. Hawaliki watu kwenye second. Hawafundishi watu kupiga simu. Hawafanyi activities za kuingizia hela. Leader aliye katika production mode, mwenye uzalishaji, ana rutini anaifuata na discipline yake ipo kwenye rutini. Fuatilia yoyote, awe Muhammad Ali, awe Mike Tyson, awe LeBron James, awe sijui Kobe Bryant, yoyote nitajie mmoja. Anakula kipindi fulani, ana mazoezi ya aina fulani, discipline yake iko juu sana. Na huyo mtu aina hiyo, nenda kaangalia video zake. Nenda video za LeBron James kamsikilize. Ataweza nenda kwa Michael Jordan. Anaongea vile vile. Nenda kwa mtu yote ambaye ni world class champion katika anachokifanya. Mmoja nitafutie. Wakati wengine wamelala, yeye ana practice. Wakati wengine wanayumba, yeye yupo anafanya. Baada ya miaka 5, mwambie kwa miaka 5.
Miaka 5.
Unakuwa world class champion kwenye chochote unachokifanya. Maana mtu yote ambaye yumo ndani ambaye yuko serious na kuanzisha watu biashara, yuko serious katika kupiga simu, yuko serious katika uongozi wake, ana practice every single day, ana practice, yuko serious kwenye kufanya presentation. Baada ya muda atakuja kuwa atadominate watu wote. Na sasa hivi unaja compete na mtu. Mimi nawapitaga BF Suma natural. Kwa sababu gani? Mimi nakinukisha. Saa 9 nimeamka saa 9. Nipo. Yeah. Nasoma mimi ndo nakuja na material. Nipo busy nafanya. Mimi okay, yangu si ni kubwa sasa. Sina watu mafuta watu. Ah, nipiti, wananipitaje? Hata mpira siangalii. Unanipita? Unipiti. Lakini vile vile Cristiano Ronaldo hawezi kumpita. Si ndio tunajua hapo. Wengi mnafeli kwa sababu hamna discipline. Mpo humu, wengi nawajua hamna discipline. Ndio bado kaka hapa, ndio bado simama. Anafundisha hapa kitu, hamuelewi. Lakini ukichunguza maisha papa papa unagundua jamaa anakaa kwenye apartment, jamaa anaendesha gari. Jamaa anaingiza bonus kubwa kwenye biashara. Jamaa anakaa anajua yani.
Si ni obvious kabisa nataka nifike nacho kusema hapo mimi ni copy jamani, mwambie practice hapo mimi nifanye. Si ndio hivyo? Si maisha hiyo au? Jamaa anakuja anafundisha hapa. Havieleweki, anaondoka. Anafundisha tena haeleweki. Atafanya hivyo kwa muda mrefu, siku moja utashangaa ndio bado yupo Kongo anajenga timu nyingine mbunge. Siku nyingine atakuwa South Africa, ataenda Uingereza, alafu BF Suma. Sasa mbona hii BF Suma ni kama vile ya kina Mwijage tena na Bandola hii na Chenza hii sasa. Nakwambia hivi, vipi kuhusu mpira wa miguu na movie industry? Nani anaongoza? Sababu ninachojua ni kwamba kwenye mpira wa miguu anaongoza watu wale, si ndio hivyo?
Mm.
Tanzania kwenye muziki si wale wale au? Sababu inakuwaje sasa? Maana hiyo ni pattern. Watu wenye discipline, wanaothamini mazoezi, wanaothamini hao ndio wanaodominate dunia. Ufalme wa Mungu unataka watu wenye nini jamani?
Wenye nguvu.
Ndio hivyo. Nakinukisha sasa haya wewe sawa sema mimi namwamini Mungu. Sawa, ila siweki matangazo kwenye Clouds TV wala siwezi kwenda kufanya makongamano. Mungu ana nguvu, watu wake atawaleta tu.
Hey.
Sio hivyo? Alafu kuna kipanga linakuja. Linabandika matangazo kila sehemu barabara. Ile tu hard work. Hello.
Hello.
Vipi watu walijaga pale?
Walijaa.
Sio obvious au? Wewe na Mungu wako mwenye nguvu yuko wapi? Maana watu wengi hapa wakijiona wanafanya vibaya kwenye biashara, wanaenda kumsumbua Mungu. Wanachukua sadaka zao zile za mwanzo wa mwaka zile. Na majina na maombi yao na miguu yao ipo hivyo anaenda. Kwenye maombi anaenda kuweka maombi pale. Anakaa, anasubiri Mungu amletee wateja. Mungu aifungue biashara yangu. Afu ikitokea bahati mbaya, sema bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Muhindi mmoja ambaye hata amini Mungu akanunua akapata faida ya 500,000 anaenda pale kanisani. Namshukuru Mungu nimepata faida ya 500,000. Na wewe mzembe sana wewe. Umepata faida ya 500,000 kwenye biashara. Wewe Mungu mbona unamdhalilisha Mungu kabisa? Unamdhalilisha Mungu faida ya 500,000, Mungu asikupe faida ya 500,000. Mbona ni obvious atakupa faida ya 500,000? Sababu kwenye biashara huko tunaangalia nini? Skills, sio hivyo? Bana mimi nimefanya maombi makubwa sana. Nasali kwa Gajima. Tena nasali saa 5, mimi namwamini Mungu sana. Leo ndio tawaendesha kwenye ndege. Mimi sijaendesha ndege sehemu yoyote. Lakini kwa nguvu ya Mungu na nguvu ya Allah tutashuka salama. Tutafika salama kabisa kwa sababu Mungu ana nguvu. Hapo nakuja kwa kweli mimi ni mlevi. Na vyeti nimeendesha ndege Fly Emirates kwa miaka 15. Nimeokoa watu wengi sana kwenye ndege na experience kubwa sana. Nimefanya mambo makubwa sana kwenye ndege. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijui kitu kingine zaidi ya kuendesha ndege. Sasa Mungu siamini kama yupo. Ila ndege mimi naweza nikaendesha nikafika salama. Nani namkubali kuendesha?
Mwenye experience.
Sio hivyo? Sio obvious. Sio hivyo?
Ndio.
Maana nini? Maana yake kiongozi yoyote ambaye anataka kuvunja rekodi inabidi ajikane, afocus kwenye discipline yake binafsi, work ethics yake, afanye mazoezi vibaya mno kushinda mtu mwingine yoyote. Kama tumesema soma kitabu kimoja Joel Nauka, anasoma 15. Anapitia kila video ya Joel Nauka, anaandika na notes kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Anafanya affirmation kupita kiasi mtu mwingine yoyote. Watu kabla ya affirmation haijaanza, yeye anapiga affirmation kwanza nusu saa au masaa mawili kabla haijaanza affirmation yenyewe. Si ni saa 4 au? Yeye saa 2 kwa anapiga affirmation. Baada ya affirmation kuanza, anapiga tena na wale watu. Alafu kisha anapiga tena saa nzima. Baada ya hapo anaamka, wakati watu wanaamka saa 10 usiku, yeye anaamka saa 9. Anasoma, anafanya mazoezi. Alafu anatoka nje yani. Anaenda. Anaenda. Anarudi tena kesho yake. Hivyo hivyo anarudia. Anarudia. Baada ya muda anashangaa jamaa na timu kubwa hapa yani. Alafu watu wale wale wajinga, sema wajinga. Dokta, siri yako ni nini? Siri yangu wewe. Kwa kweli anachofundisha ndio Bandola pale kwamba nifanye kila siku nafanya. Ah. Kuna siri, hujaniambia kuna siri. Anakaa yuko. Hamna kitu. Ni obvious kabisa. Mtu yote anayemwona naye win, maana yake kwenye production, na hiyo ndio sema mnaokuja kuambia. Maana yake hivi, wewe utakosa ushawishi mkubwa sana kwa timu yako kwa sababu hutaki kuzalisha. Hautaki kuzalisha. Sasa kinachotokea nini? Mwambie sasa kinachotokea.
Kinachotokea.
Akiwa kiongozi ambaye amezoea kuzalisha, ameupiga mwingi, ameuza sana, anafanya vizuri, akajikuta amepiga ranki nzuri, mtu anapokuja kwake, mwambie mwenzako watu wanataka hela.
Watu wanataka hela.
Hela. Sio hivyo? Anakuja kwa Mwijage pale. Mwijage anajisifia. Sio hivyo? Mkorofi hapa, yenyewe mimi. Hapo watu wanamfuata. Ah, jamani najua hivi kwamba hili jamaa hili yani nilikorofi lakini jamaa hili ukiwa nao hivi.
Unavunja. Tukalisikiliza hivyo hivyo hilo, sio hivyo? Wanakuja, jamaa na matokeo yule. Tumsikilize tu. Afu akiongezake mwingine. Unajua hata usipush sana bana, eh? This is time, man. Mtu ni nyumbani. Anaenda bana. Baadaye kinachotokea ni kwamba nini? Watu wanakuta leader ambaye ana produce, sio hivyo?
Ndio.
Maana leader anaye produce anapopiga mwingi sana leader. Anapiga yule mtu anakuwa na mahusiano naye mazuri. Sio hivyo? Ameshamkubali. Maana yake anatumia nini? Anatumia mahusiano alionayo na yule mtu na ule uwezo wake na discipline alionayo. Hii biashara yetu kazi yetu ni moja tu. Kuwasaidia watu wafanye zile kazi ambazo zitawaingizia hela. Sio hivyo?
Ndio.
Sasa wewe ulikuwa hujui kazi ambazo zinaingizia hela kwa sababu hujawahi kuzi experience. Unakuja kwa muda unaotaka, una practice chochote, una skill yoyote, una ambition yoyote, huwini chochote, umekaa. Hapo anakuja mtu mzuri, kipanga. Anakuja the leader. Mimi nimetoka kampuni nyingine inaitwa marketing. Nimefanya kwa nijenga watu timu 3000 kule. Kwa hiyo huku nifanye nini? Unamfundisha nini sasa?
Jiunge tu. Jiunge tu na huku utajenga.
Unajua inatokea nini inachotokea? Anampiga roba anajiunga baadaye. Ala Mandola. Kuna mtu nimemjoin hapa. Huyu bana. Brother, tunapata hizo mambo au? Au unafika unakutana na mtu. Wewe vipi? Mimi wewe vipi? Unapiga simu. Wewe mbona kuna mtu fulani ni noma nyie? Inakuwaje huyu mwana mtu aproduce? Kuna watu wengi wazuri kwa sababu wamekutana na watu wengi wavivu, wazembe, walikuwa focus kwenye training, hawana discipline, wamekufa kwenye biashara kwa sababu wamekosa leader kuwapeleka kule. Sio hivyo? Hauwezi kuwapeleka watu sehemu ambayo hujafika. Tunawafundisha watu kuingiza 100,000 mpaka 500,000 kwa wiki kwa kutumia muda wao wa ziada. Sawa. Mwezi huu unaingiza faida shilingi ngapi? Nimeuza sabuni 3. Una confidence kwenda kufundisha kuingiza 500,000? Huyu mzee kwa sababu ka produce huyu jamaa, sio hivyo? Kwa jamaa piga point 1.5 million. Unaweza kumchukua mama mwezi, mama, naomba nikuonyeshe pesa moja 500,000 hapa. Hebu angalia faida yangu ilivyokuwa. Angalia hii hapa. Nifanye hivyo, mtani nikufundishe. Jamaa atajikuta huyu imani yake kwenye biashara ni kubwa sana. Kubwa. Ndio maana ukisikia watu wanasema hivi, kiongozi, eti una shuhuda za bawasiri. Nakuuliza wewe una shuhuda hadi leo kiongozi na miaka 5, una shuhuda za bawasiri. Maana wewe uuzaji bidhaa au? Sasa ndio hivyo, ulikuwa unauza bidhaa sana, sio kuna mashuhuda mengi au? Sababu linda ndio unaokomana na shuhuda unazileta kwenye timu, sio hivyo au? Umeupiga mwingi, umeuza sana, una mashuhuda mengi yani. Huyu mbona kapona huyu hapa, msikize huyu. Wote ni wako. Jamani, tunaelewana jamani?
Ndio.
Tunaenda level ya 4 ya uongozi. Inaitwa kuendeleza watu au kukuza watu. Level ya kukuza watu. Mlipata level ya kukuza watu. Hapo ukienda mbele hapa ni qualify hapa. Jamani, mlipata? Tuko pamoja jamani? Maana hivi unatumia sasa hii sehemu ilikuwa ni tata sana hii sehemu. Mimi huwa naonaga huo utata. Ukiangalia movie nyingi, kwa mfano movie ya Yesu mimi nilikuwa naonaga, nilikuwa najiuliza maswali. Hivi inakuwaje? Yesu kabla hajamjoin mtu kwanza. Hajamjoin mtu kwanza. Anaupiga mwingi ule mtu afu baadaye anamjoin. Umeshagundua hicho kitu? Yaani anakutana na pale mama mjane, hapo anamcheki mama mjane. Baadaye anamwambia bwana mimi ndio Yesu, nifuate. Anaanza sasa. Nipe maji ya uzima ninywe. Maji ya uzima wewe. Uko unajua mimi ndio mama maji ya uzima. Bado hajamwambia chochote, baadaye anamwambia, hivi mume wako vipi wewe? Anaanza kumtabiria pale. Pa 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 maza. Wewe mbona kipande? Ana muinfluence. Ndio hivyo? Afu ghafla anakuwa kipande. Halo. Kwa mfano mimi hapa sina influence hapa. Unajua na influence kwa nini hapa? Nafungua na confidence kabisa, nafungua nilivyokuwa nayafanya nyuma. Sio hivyo? Sio hivyo? Nafungua. Hebu angalia nilichokuwa nakifanya hapa. Angalia. Kwa nikwambia upige pointi 800, si unapiga pointi 800 au? Sababu mimi nilikuwa nafanya na ninakufundisha vitu ambavyo nafanya. Maana nakuonyesha uwezo nilikuwa nao. Maana hivi, kama wewe hujawini chochote, hujaproduce, haujatoa matokeo, unapopata watu wazuri kwenye biashara, wale watu huwezi kuwapeleka kwenye level inayofuata ya kuwasaidia waweze kuwini kama wewe na wewe na mahusiano kama wewe. Halo. Maana yake unatumia ule uwezo wako ulionao na skills zako za kujenga mahusiano na watu. Unatumia uwezo na skills zako za kujidiscipline wewe mwenyewe ili uweze kuwini. Unatumia ule uwezo wako kumfundisha mtu ili na yeye aweze kufanya, awasaidie wengine kuwini.
Hello.
Hello.
Hii level ya uongozi inaitwa reproduction level. Maana yake unazalisha mavipanga kama wewe. Hello. Maana yake wewe mzee, wewe ushapiga pointi 500. Uliwahi kupiga pointi 500 kwa mwezi? Ndio maana unasema produce mtu ambaye. Tunaona point yangu eh? Maana unatumia yale ma experience yako. Kwa sababu unamwambia sasa, wewe sasa hivi ulipo hapa una mahusiano mazuri na watu. Wewe nikufundisha jinsi uwe na mahusiano mazuri na watu. Unamfundisha ile skills za kuwa na mahusiano mazuri na watu. Lakini wewe unaonekana wewe sababu ameshakukubali, umeshawini safari, unapiga king na queen of sales, anakusikiza. Sasa maana yake nini? Maana yake unamsaidia aweze unamdevelop, unamsaidia aweze kuupiga mwingi na yeye kama wewe unavyopiga mwingi na kujenga mahusiano na watu wengine. Sio hivyo? Kwa maana yake unamuimpact yale knowledge ulionayo.
Ndio.
Kwa sababu huyu mtu kwanza si ameshakukubali wewe unavunja. Si una mahusiano naye mazuri?
Ndio.
Si mwanzo nilikubali kama kutokana na position ulionayo.
Ndio.
Sasa baada ya hapo kwa sababu una mahusiano naye mazuri na wewe unavunja na una credibility. Kwamba mimi nimetusua, kuna hicho hapa nimefanya. Faida hapa nimefanya. Angalia huyu hapa nimemsaidia kaingiza 50,000. Huyu kaingiza 100,000. Umeona huyu hapa? Kafanya hivi, maana yake una produce wewe kipanga kiongozi. Kinachotokea jioni baada ya anambia sasa, nataka nikufundishe nawe ufanye kama ninachokifanya mimi.
Mimi.
Si ndio hivyo au? Hey, amini amini nawaambia, mambo yote ambayo mimi nayafanya nyinyi mtayafanya mara 10 zaidi ya mimi.
Amen.
Hiyo ndio production. Si ndio hivyo au?
Ndio.
Waliupiga mwingi au kuupiga mwingi? Of course waliupiga mwingi washikaji, kwa sababu alikuwa anajua kwamba jamaa watavunja kushinda yeye.
Waliupiga.
Si ndio hivyo? Maana yake alikuwa anafanya nini? Miaka yote alikuwa anaonyesha uwezo alionao, anatoa mapepo yeye mwenyewe, anakinukisha. Si ndio hivyo? Anabishana na watu, anasimamia mpaka anakufa. Alafu kichotokea ni kwamba nini? Na wengine wakafa kama yeye. Si ndio hivyo?
Ndio.
Sio hivyo?
Ndio.
Si basi hapo. Jamaa kamaliza pale. Ndio maana tuko 2000 sijui 200,000 miaka 200 jamaa anafanya. Maana yake yeye alifanya yote ambayo watu wake wanayafanya sasa hivi, ila watayafanya katika viwango vya juu zaidi kushinda yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anatengeneza njia. Ndio maana enzi zetu sisi tunafanya biashara, jamaa kama huyu anakuja kwenye timu, yuko star 4, alafu anapiga point 1500, 1500. Lazima walikuwa wengi hapo wengine. Si wachache ndio bado. Of course. Maana yake tunapoenda mbele kuna majitu yatapanda renki za BF Suma ambazo watu wamepanda kwa miaka, watapanda ndani ya siku 30 au 45. Watamaliza kesho asubuhi. Wanamaliza. Wanakuja wao. Nimeweza kuwatabiri muda mrefu sana. Watatokea hawa. Maana yake wanakuta yani training zote kama hizi zinarekodiwa kwenye YouTube, hamna haja ya kuorganiziwa tena. Sisi ipo hapo.
Zipo.
Au Jetu unayemwona pale katengeneza watu 10, 15 wameshinda masafari. Jetu tena afight kupata gari. Jetu anaingiza dola 10,000, anakaa kwenye apartment yake nyingine. Ana nyumba 7. Ndo Bandola ni Godzilla kabisa. Tena ndo Bandola anaonekana suruali yake itakuwa inaingia kwa hivi. Mnene. Ana kitambi. Anatembea hivi ndio hivyo. Kama Idi Amin. Umeona eh? Mmeona ndo Bandola eh? Umenipata? Hapo Ndoba haingizi tena dola 3,000, 4,000, 5,000. Anaingiza milioni 15, 16, 17, milioni 30, 40. Results ni kubwa sana. Kwa kiasi kwamba kuna kila training ipo, semina za level ya juu. Watu nyie mliopo sasa hivi unashangaa huyu ndio Jakanda Platinum member. Huyu ndio mshindi wa gari huyu, yupo kwenye kila semina. Semina zinafanyika kwa kuonekana. Kila kitu kipo kwenye form, sijui kuna flash kuna nini, maana huyu mtu mazingira ni mazuri sana, anaenda kuperform. Sasa nani huyu mtu atakaye perform ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye kiongozi wake ni production mzuri sana, alifanya homework yake, umeipata? Lakini ndio anaweza kumdevelop hapa. Maana anamfundisha vile vitu ambavyo anavifahamu. Hii ni sehemu ambayo ya kuequip watu katika biashara yako. Maana wewe una matokeo umevunja, sio hivyo? Nikisema matokeo yanaonyesha kwamba Queen of Sales, King of Sales, matokeo kama vile special case, umewin hichi, umefanya hichi, unajoin watu kwa wakati, ucomplain tena watu wagumu, ucomplain tena sijui mauzo ni magumu. Yaani hizo sio issue zako tena, unaweza kusolve zote. Umeshatoka kwenye hizo level, una closing ume perfect. Yaani mtu wako wewe akikupa mtu wa kumclose unakuwa unatabasamu kabisa, unajua maswali yanakuja maswali manne. Swali la kwanza una close, yaani ni mbaya. Hadi watu wako wanasema tumletee watu yeye huyu. Ana close vibaya mno. Yaani ukitoa presentation pale una close vibaya. Ukimwanzisha mtu biashara, credibility yako ni moja tu. Unaanzisha mtu biashara hapo unakuwa una win. Utajua mtu leader aliye kwenye production unamjuaje unajua? Ambaye ni mtata kwenye development. Kwamba sio hello kiongozi wangu hapo kuna mtu wangu amekuja hapo, wewe uko saa ngapi? Mimi ni leader.
Kwa hiyo ni leader hapo, una jembe lako moja ambalo ni la kukomboa wateja. Unanipigia mimi sina crown leader. Yaani wewe una matatizo gani? Yaani unipigie mimi huku niongee na mteja wako. Wewe vipi? Hivi unajua mimi nikija na mimi niko Arusha, si niko hapa. Hivi amuone Arusha kuna watu wanafanya presentation mimi sifanyi. Wako rangi gani?
Star 2.
Star 2 wewe, 6 moja. Maana ni maana sasa hivi mimi semi inaweza kufanyika leo Arusha, mimi sipo pale. Maana yake nimefanya people development ya haraka. Sio hivyo? Sio hivyo jamani hao?
Ndio.
Nimewahi kufanya people development. Maana yake najua ninachokifanya. Nimetumia matokeo yangu ya crown leader. Sio hivyo? Sio hivyo?
Ndio.
Ya kuishi kwenye apartment nzuri.
Ndio.
Sio hivyo?
Ndio.
Ya kupanda ndege kila saa. Sio hivyo?
Ndio.
Ehe, mbona ya bonus yangu kubwa ya mtu wa tatu BF Suma. Sio hivyo?
Ndio.
Nikifungua kitabu cha historia naambia angalia nilipokuwa navunja, angalia nilipokuwa navunja. Wameniamini, sio hivyo? Baada ya wewe ungekuwa ni noma kunishinda mimi.
Ndio.
Unaweza kupresent haraka. Mimi nilichelewa kupresent kufanya semina ya ukumbini nilipokuwa senior leader. Ndio nikafanya semina ya ukumbini. Wewe unaweza kufanya sasa hivi star 2. Kweli unaweza kufanya vizuri. Ameona kitu anavaa suti kule yuko star 2. Sasa hivi unaweza kufanya. Wewe usipoteze muda. Unaweza kufanya mapema. Maana yake nimewa develop pale, nifanye pro development. Nimetumia lakini vile vile kila mmoja anajua anapoishi kwao. Tumeshaupiga mwingi, sio hivyo? Najua wanachotaka, nafahamu ndoto zao ni nini, najua familia zao, kwao nimeshaenda, nimeshaupiga mwingi hapo. Maana yake na relationship nao. Maana yake lazima kwa develop wale watu kwa vipanga. Ndio maana nimewachia wanafanya wenyewe vizuri. Sababu sinajua ninachokitaka au?
Ndio.
People develop, maana yake hiyo ni reproduction. Maana yake nilikuwa nafanya presentation mimi mwenyewe. Sio hivyo au? Sio hivyo au? Sasa hivi je? Hapo pale sema inafanyika pale. Mimi sipo. Maana yake nini? Maana yake sinapata uhuru hapo au? Kwa hiyo naweza nikaenda Arusha, nikafanya kazi mwezi mmoja afu nikaenda kupanda mlima Kilimanjaro, alafu semina zikafanyika. Sio hivyo?
Kweli kabisa.
Maana hiyo inaitwa reproduction. Maana yake ninawatengeneza watu kama mimi. Kwa sababu uongozi sio renki. Sio hivyo? Mtu star 2 anaweza akafanya vitu vingi au star ndio kajiunga sasa hivi. Inawezekana mtu yule ajiamini. Kwa natumia mahusiano yangu na yeye, natumia kupiga mwingi kwangu kwa na yeye, alafu na mdevelop anakuwa kama sababu na zile vitu vyote. Lakini yeye ndio hichi hapa. Nikimisi mahusiano naye mazuri, si umenipata? Tutapendana sana. Lakini nisipo produce tutakuwa tunapendana tu. Sito develop kwa sababu sitakuwa sijui ninachokifanya. Sio hivyo? Sio hivyo?
Ndio.
Nikiproduce tu atakuwa ananiadmire, anaona hawezi kufanya kama yeye. Inabidi nishuke chini nijenge mahusiano naye ili kwa sababu tutatumia ule uwezo wangu wa kuzalisha, atakuwa ataniamini baadaye naenda kwenye level ya tatu. Natumia kuzalisha kwangu na mahusiano na yeye. Sana kwa kipanga au? Halo? Ndio maana inawezekana kwa wewe ni kiongozi ambaye unavunja tu. Unafanya peke yako, uko mbele wewe peke yako. Timu nzima, wewe ndio queen of sales, wewe ndio king of sales, wewe peke yako upo tu, wewe tu. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wewe tu. Vipi? Maana yake mnasema una misi. Maana yake umeenda kwenye level ya production, watu wanakuadmire tu. Sio, kwa hiyo nisiuze sasa niende kwenye mahusiano. Endelea kuuza sana na kujoin watu wengi, ila anza kujenga mahusiano na watu wako, wajue zaidi ya biashara. Maana yake unaoyafanya huwezi ukawafundisha kama huwajui na huwakei. Na ukishawakea sasa tayari umemaliza, kwa sababu unaupiga mwingi, una advantage. Maana yake unaenda kwenye level inayofuata, unawatengeneza kama wewe. Kwa hiyo unatumia mahusiano nao na wewe na wao na uwezo wako kuzalisha. Unatumia vyote hivyo, unawasaidia kuweza kuzalisha kama wewe. Kwa sababu sio una discipline, sio hivyo? Ndio maana mimi nikija hapa nikikwambia mimi najua mimi katika apply wanoko mimi kusema nikusimamie mimi nakunyoosha kesho asubuhi na nikimbia. Mama, si unajua mimi uwezo wangu. Mbia, unakimbia mbio. Sababu nikaa na wewe najua tu. Hem, tuone diary hapo. Hola. Vipi orodha hamna. Hem, piga simu tuzisikie, haziitiki. Tangazo lako liko wapi? Hamna. Ukae na mimi tena hapo. Unajua kitu kwa sababu gani? Sababu si uzalishi. Sasa mimi nakaa nawe tunafanya nini? Nataka nikae na watu kama mzee baba hapa. Maana jamaa atakuja na idea mpya. Oya brother, kuna TikTok tata hiyo. Mimi ni apply lakini jamaa ananifundisha TikTok. Najua. Jamaa si ni producer huyu. Nakimbia kwa producer mwenzangu. Ndio maana ukiwa wewe ni kiongozi, ukiwa na watu ambao hawaproduce kwenye timu yako, hujengi momentum. Niko hapa naelezea story ya nani? Ya doctor. Naelezea story ya Zakaria kwa sababu si producers wananisaidia kuaminisha watu wengine kwa sababu wanazalisha, najivunia. Ndio maana mimi nakuja ni snitch apply kwamba Leo namkubali Zaka. Kesho kazingua Zaka, Zaka unazingua sehemu fulani, unazingua bwana. Kesho kuna atokea mwingine superstar wangu. Ndio maana huwezi kusikia mimi na mtu ambaye ninaye permanent namuongelea kama yeye ni bingwa. Si. Mzee Uyege yuko wapi? Ndio nani? Sasa yuko wapi? Mimi sifahamu. Vipi? Nini hayo mambo? Nishamsahau huyo haraka. Unawahi kuinisha watu. Producer mwingine anakusaidia kujenga timu yako haraka. Sio hivyo? Kwa sababu ndio mfano. Yeye ndio mfano wako. Unajivunia mtu wako. Ndio maana kwenye Super Sunday mtu kiongozi tunamjua. Lulu Kulewa, Queen of Sales wangapi? 6. Wako 28, alafu Lulu 6 peke yake. Sijui Zakaria, Queen of Sales ngapi? 6. Wako 12 wamebakia. Wako 18, alafu 12 hao. Alafu unajua bana, sasa bwana haya jamani vipanga. Maana hao sasa hawa nataka niwasaidie kitu kimoja. Niwasaidie sasa hawa ni vipanga. Kwa maana yake amejiduplicate yeye, ameuweza kuwatengeneza watu kama yeye. Maana yake nini? Maana yake anaenda kuvunja sana huyo. Maana yake huyu hapo anajua mahusiano moja, anajua discipline person, ndio maana yeye ni winner. Mnipata point yangu? Kwa hiyo kutana na mtu leo ambaye mwenye ambition kubwa, mwenye ndoto kubwa, anaweza akamsimamia na akavunja. Sio hivyo? Atoleti uchovu. Na watu wa aina hiyo siku zote wamezungukwa na watu wachache. Nionyeshe mtu ambaye mwenye marafiki wengi kwenye timu yake wanagonga, wanaongea na ombea, atakuonyesha mtu ambaye leader ambaye hana production, uzalishaji wowote kwenye timu. Leader ambaye ni producer anafukuza watu wavivu kwenye timu yake. Hawakai. Kuna kazi. Sasa tukikaa kuanzia asubuhi nimeshafungua diary yako. Naona una appointment. Vipi unapanga kwa wewe mbona unataka umpigie simu? Na kukosesha raha pale. Umeyumba huyo, unaondoka. Kesho yake unaenda kwa kiongozi mnyonge mwingine, sio mie tena. Alo, sasa oh, mwenyeji mkali sana. Unaenda kwa mwingine huko mchovu. Kwa hiyo kila siku zote wanaenda kwa watu wachovu ambao hawazalishi chochote. Kuna watu ambao tunao kwenye biashara, wenyewe hawaoniki chochote. Ila wako muda mrefu kwenye biashara yani. Sasa wale watu wanakuwa na muda mwingi, sio hivyo? Anakuja anamuuliza, eti wanabusia tangazo. Anaenda kwa wachovu. Anaacha vipanga. Nitajie mtu yoyote ambaye anatrainiwa na mtu mchovu sana ambaye yeye ni superstar. Nitajie mtu mmoja. Halo? Au naongea vitu ambavyo vieleweki au? Champion chuma una? Mnaposti kwenye mitandao ya kijamii pale. Hata Diamond ilipitia katika moto ehe. Imepitia katika moto ndio ikawa Diamond, sio hivyo? Wewe unataka kuwa superstar BF Suma, alafu unachagua leader mchovu wa kuongoza, ni mnyonge mnyonge tu, anatembea hivi. Ndio huyo leader wako yani, anakukubali yani. Unatakiwa ukimbie. Utafute shauti ya ushindi. Haiwezekani hata siku moja mtu mnyonge akamtrain mtu mwingine akawa shujaa. Imeshaonekana wapi? Haiwezekani. Na wewe kama upo hapa, unataka watu wazuri kwenye timu yako, forget about those people. Anza kuwa na discipline, fanya mazoezi, utavunja sana kwenye biashara. Kwa sababu utajikuta unavutia sana. Kama vile mimi, unajua mimi navutia sana BF Suma. Watu wengi wanakuja kwangu wananiambia, "Ah, Mwijage, ningekuwa kwenye timu yako wewe yani." Na najisikia vizuri sababu brand yangu imefanya kazi. Maanake utata wangu unaongea zaidi bila hata kujisifia. Sio hivyo? Yaani huko sema tabia zangu nzuri zinasikika huko mashariki na magharibi, watu wananikubali huko yani. Watu wanakuja pale ambao sio timu yangu, wanasema, "Ah, jamaa wewe ni kipanga sana." Mimi najua. Mimi ni wa moto. Nampita imani sasa. Anabaki. Nampita. Nasema. Yeah. Navunja sana mimi. Mimi na dominate, nitakuwa wa kwanza mimi kwenye hii biashara yani. Usinione hivi, najisemea mapema. Champion ndio anaposema.
Ndio.
Utakuwa intimidated ghafla, unasema, "Ah, mimi sitakuwa, unajua alichokupa Mungu kila mtu ana chake hapa." Chake wapi? Anza kutaka kuwa noma. Ni challenge, usiwe comfortable. Mimi nakuaje usema mimi naliaga. Nilikuwa nakuja pale nani pale, nakuja pale makumbusho pale, nakuja.
Sijaenda huko
Mimi ni sasa.
kwenda na wewe.
Kuja makumbusho. Naangalia, wamenunua watu wangapi leo hapa? Nimevaa vibaya. Wamenunua watu 6. Nimepigwa. Watu wangu watanunua wengi hapa. Naenda. Nafanya kazi sema, wamenunua watu wangapi? Yaani itafikia kipindi mimi watu wangu wataongoza kununua kwenye duka. Naondoka. Kwenye semina naangalia, nani mtu wangu yuko wapi? Watu 6 7, watu saba. Nimekuja watu saba. Natoka nje, napiga masimu na hasira yani. Watu saba nakuja watu saba. Mimi nakuja watu saba. Mimi nitakuwa mkubwa mimi. Wakamaanisha wanasema, ah, sitaona wasimame. Sasa tu wasimame.
Mimi hapo ni leader. Leader usimame. Sisimame. Mimi sio leader. Mimi sina leader. Mimi nataka niende mbele pale. Mimi sio huku. Wewe mwenyewe mchezo. Wewe mwenyewe sio leader, mimi sio leader bwana. Niache. Najificha kabisa. Na nafanya kazi. Naenda kwenye seminar, nakuta inakuja tunapewa majoo. Yaani tunapewa majoo yani mimi watu wanapewa majoo mimi hawanioni yani. Hiyo wataniona tu. Nachukia sasa mimi napewa joo. Nitapewa joo mimi. Sasa mimi mwenyewe nikaona platinum member. Inakuwaje? Sasa mimi inafanyika sponsor. Yaani inakuwaje ni hapa mimi tajaza watu mimi timu yangu itakuwa ni kubwa sana yani. Ndio hivyo. Sasa hivi inakuwaje wewe upo humu ndani? Alafu unakuja kwenye Super Sunday yani unapo nomo. Nomo. Tunaupiga mwingi, naona sherehe kama unapiga mwingi. Mimi hata kuna kupiga mwingi mimi sisherekei. Roho inaniuma. Yaani inakuja mimi yani mimi nakuja mimi. Yaani mimi nakuja mimi si qualified. Kwa nini sio qualified? Yaani mimi najiuliza maswali. Mimi haiwezekani sasa. Ndio maana mimi Jetu anakosa special case bonus, afu analia nikamkubali sana yani. Nikasema yani wewe noma sana yani. Yaani Jetu umelia kwa kukosa special case bonus wewe. Nikasema sawa wewe umetisha sana. Yaani tunafanana kabisa. Yaani mimi nakuaje mimi mtu ananipita. Ananipataje mimi mtu yani? Mimi niko full time kwenye biashara. Nimejitoa 100% kwenye biashara. Nafanya kila kitu kwa ajili ya hii biashara. Mtu anayefanya kazi part time anishinda mimi. Ni udhalilishaji mkubwa sana.
No.
Ndio nini? Yaani hicho ni kitu gani? Ni matatizo.
No.
Ndio maana si matatizo makubwa hayo.
Sana.
Hey. Inakuwaje? Afu inakuwaje wewe yani wewe mtu anakupitaje yani kwenye biashara?
Hapo sasa.
Muulize Cristiano Ronaldo. Anakubali kushindwa au? Si analia kabisa alio matokeo mabaya analia.
Ah.
Hivyo analia pale Ureno imekosa na analia yani.
Nalia mno, nalia. Nalia.
Jamaa dogo analia kabisa pale. Anaondoka. Analia mshikaji. Ndio champions walivyo. Na ndio leader alivyo. Leader timu ikilose, timu ikifanya vibaya yeye ndio analia. Ukimwona leader anasema hivi, watu wangu wabaya, waone hao watu. Watu wana matatizo hujui nini? Me, I'm business coach, okay? You are coaching. What are you coaching? Team, okay. You are a leader for a team, okay? Timu ikifanya vibaya, nani anafukuzwa? Inakuwaje watu wabaya? Wasio unasajili au? Koko Joy, sio unasajili au? You are, yani maana timu yangu maana they are your players. You are a coach. Maana nini? Maana wakicheza vibaya maana yake nani anafeli? Kocha amepigwa. Sio hivyo au?
Ndio.
Jamani, haya mambo ni magumu haya. Ngoja basi niwape basi niwafurahishe basi kwa kweli. Watu wanaofanya vibaya kweli wale watu ni wachovu. Unajua watu wengi ni wachovu sana eti. Unasema watu sio waelewa. Yaani hawa watu bana, watu wengi hawa wachovu sana. Unajua Mungu atapata watu wazuri tu. Eti unaondoka nyumbani unaenda kulala. Unajisikia vizuri kwamba watu ni wabaya sana siku hizi. Unalala, unaona sawa kabisa yani. Kumbe una matatizo wewe. Inakuwaje watu wengine wa kawaida tu wanafanya BF na wanawini? Kwa sababu wana viongozi wazuri. It's not about people, it's about you. Hebu tunaelewa nao?
Ndio.
Wangapi wameelewa hizo level tano za uongozi? Wangapi wameelewa?
Nne.
Nne hiyo tano tunaiacha hiyo ndio ndoa hiyo kubwa sana. Umenipata? Tuiache nne tunaiacha. Sio hivyo au? Kwa maana yake ni maana yake hivi sasa. Take home ni hapa. Unapomjoin mtu katika biashara, kila mtu kuna mwingine anakukubali kwa sababu umeproduce, sio hivyo? Umezalisha, sio hivyo? Kuna mwingine anakukubali kwa sababu ya position ulionayo.
Ndio.
Umenipata? Maana unapoanza mahusiano na mtu kuna mimi hapa nikiwa nafanya presentation hii, nafanya nini, nafanya mambo, anasema jamani nimekukubali sana mwanangu, nimekufuatilia sana social media wewe na kuona unafanya mambo yako. Nataka nijiunge na wewe bana. Maana huyo mtu kanikubali, sio hivyo? Kwenye mambo unayoyafanya, movement yangu nzima kaipata.
Ndio.
Lakini lazima nimjue huyo mtu. Maana take home ni hapa. Mtu anapoanza biashara na wewe, huyo mtu upo naye kwenye level ya chini kwanza. Sio umenipata point yangu? Hiyo ni moja. Maana huyo mtu anza kujenga mahusiano. Umenipata?
Ndio.
Na katika timu yako kuna wengine wanakukubali kwa sababu umezalisha. Sio hivyo? Kuna wengine wanakufuata kwa sababu una mahusiano mazuri. Sio hivyo? Kuna wengine wanakufuata kwa sababu ndio umeona position yako.
Ndio.
Tuko pamoja? Kwa hiyo unatakiwa ujue kwa nini mtu anakufuata. Kwa kila mtu anakufuata tofauti na mwingine. Kuna watu hapa wengine ambao wananifuata mimi. Ikitokea nimefeli kwenye biashara, biashara yangu imekufa labda, kuna watu wataacha kunifuata, sio hivyo?
Ndio.
Kwa sababu kwao walikuwa wananifuata mimi kwa sababu ninavunja, nafanya vizuri kwenye biashara na produce naingiza hela. Kwa hiyo huo ndio uongozi wa vitu. Ila kuna wengine kwa sababu nilikuwa na mahusiano nao mazuri, wananikubali, hawataondoka sema tumekuelewa mzee baba, tumefeli kweli tunaenda watakuwa na wewe pamoja. Sio ibada kwa jana. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe uko level gani na mtu wako.
Ndio.
Kingine ni kwamba Kila mtu unamuongoza peke yake. Auongoza watu kama magrupu ya watu, unaongoza kila mtu peke yake. Madini unapomuongoza huyu jamaa. Simama wewe mzee. Inatakiwa iwe tofauti na unapomuongoza naye. Bro. Sisi hapa. Simama. Tofauti. Uongozi watu sawa. Ndio tunaelewana nao? Inawezekana huyu jamaa amekukubali wewe kwa sababu ya relationship, sio hivyo? Hata Rose kakubali wewe kwa sababu ya kufunja kwako. Tumeelewana point. Lakini Rose ni tofauti na huyu ni tofauti. Unaongoza tofauti. Kwa hiyo kila mtu ambaye unakutana naye katika uongozi upo naye level nyingine na unamuongoza tofauti na mwingine. Watu hawafaa na hello.
Hello.
Leaders hatuongozi watu kwa vikundi kwamba Mau unapomuongoza Mau wewe sina kupiga simu. Tunataka pamoja mara nyingi. Mau tufanye mjaki mara. Tunapanga hapo. Sio hivyo? Wewe sasa sina kuongoza mimi. Na tunaonaga mimi na wewe. Zaka sina kuongoza wewe. Kwa kila mtu anamuongoza peke yake. Sababu watu wanatofautiana jamani. Sio hivyo? Okay, ndio maana kuna training ya kuhusu watu inabidi uifahamu. Maana yake tunadili na watu, inabidi wajue watu jinsi walivyo, wako tofauti. Watu hawafanani. Kwa siwezi kuongoza wanafunzi wa shule nikaongoza sawa na mama wa nyumbani. Ni tofauti. Lugha leo ziongea kwa wanafunzi, najua hao jamaa wanapenda simu kali. Sio hivyo? Wanataka kuishi maisha faster, wasafiri, sio hivyo? Wavae vizuri, sio hivyo? Nikienda kwa mama nyumbani anataka kusave, kila kitu anafanya kwa ajili ya watoto wake, sio hivyo? Motivation zao ni tofauti kabisa, watu wawili tofauti. Nikutana na mwanaume atakuwa na movement zake nyingine, sio hivyo? Kwa hiyo mimi huwa sijaji vitu anavyovitaka mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine anamuongoza kwenye biashara, yeye ndio anataka kuvaa vizuri, sio hivyo? Mwingine anataka apate hela akaonge, sio hivyo? Kwa hiyo siwezi kumwambia wewe kuonga hiyo hamna hiyo. Sasa mimi ndio ninamotivate kwa sababu kuna dem nampenda, nataka nikampigie 200,000. Nisaidie nijifunze basi nipate hela mimi nionge. Sio hivyo? Tunaelewana? Kitu kingine ni kwamba huwezi kwenda level ya juu ya uongozi bila kuzipitia nyingine. Lakini inawezekana ukaenda level ya hapa, si ndio? Lakini utafeli mpaka urudi chini kwenye level ya chini. Mtu mwingine amekukubali kwa sababu ya uwezo wako wa kunini. Umenipata mama? Mama upo hapo? Wewe unavunja. Watu wengi watakuja kwenye level hii ya juu. Kwa hiyo unachokifanya nini? Lazima ushuke kwanza level hii ya mahusiano, ushuke kwanza ujenge naye nini mahusiano?
Ana.
Ndio umpeleke katika hii level hapo umpeleke kwenye level nyingine ya kudevelop. Kwa hiyo usivuke levels. Inawezekana mwingine akakubali kwa sababu mimi sasa hivi watu wananikubali wengine kwa sababu mwanangu yani wewe jamaa kipanga sana. Yaani umewasaidia watu wengi kuvunja kisha simu yako ni nzuri sana yani. Jamaa yani mimi nataka nimlete mwanangu ajiunge kwako yani. Mimi huku kwetu wanazingua sana. Mwanangu atakuja kwako yani. Watu wengi wanakuja kwako, ndio hivyo. Kwa sababu amenikubali kwa people development. Lakini mwanao akimleta naanza naye kujenga nini jamani? Mahusiano. Sio hivyo? Baadaye namuonyesha track record yangu nilipokuwa navunja na kufanya mambo na tunawasaidia. Umenipata point yangu eh?
Ndio.
Alafu ghafla na develop naye anakuwa kipanga. Umeona sasa ilivyo tofauti eh?
Ndio.
Jamani tunaelewana au umeyumba? Tunaelewa hapo?
Naelewana.
Maana yake mtu yeyote humu ndani ni kiongozi. Uongozi sio position, uongozi ni contribution. Maana yake unawafanyia nini watu? Umewabadilishaje watu wako? Inawezekana wewe una rank yoyote ila ni leader. Kwa hiyo usisubiri uwe star 2, star 3, star 4, uwe qualified leader ili ujihisi kiongozi. Maana yake kuna watu wote humu ambao walikuwa siku zote mimi nikifika leader, mimi nikifika leader, afu akafika ikawaje? Binadamu miaka yote anakimbia position kwamba subiri niolewe sasa. Ukaolewa. Baadaye sasa subiri mwanangu akue niwe mama. Ehe, ukawa mama. Baadaye sasa subiri niwe bibi sasa. Ehe, ukawa bibi. Baadaye subiri nianze kuumwa miguu. Ehe, ukaumwa miguu baadaye. Sasa subiri nife nikienda mbinguni kwa Mungu. Ukafa ukaenda mbinguni kwa Mungu. Alafu watu wengi wanasubiri position kwamba nikifika form 1 mimi nikifika form 1 wataniona. Sio hivyo eh? Hapo anafika form 1 pale alafu anagundua hapa ni. Baadaye sasa subiri niingie form 4. Nimaliza form 4 mimi. Anafika form 4 pale hamna. Sio hivyo?
Ndio.
Baadaye subiri nianze kazi yani. Subiri nianze kazi alafu anafika kwanza kazi. Unakimbiza position siku zote. Position, position, position inakufanya fanya mabadiliko. Mabadiliko yanaanzia sasa hivi, unafanya nini sasa hivi? Mimi ni kiongozi sasa hivi. Okay, nataka niwe responsible. Okay, nini mahusiano na watu sasa hivi? Ndio maana kuna watu ambao wanaonaga na upiga mwingi kwenye relationship, huyu Madina ni kipanga sana. Anaupiga. Mimi naonaga watu. Mtu yoyote ambaye ataanza uongozi mapema amejipunguzia miaka mingi sana ya kurudi nyuma na kuanza kujenga upya. Inawezekana ukachiti, ukapiga piga hapo, baadaye ukakaa kule sales, baadaye watu wakajiunga kwako kwa spidi, baadaye unatakiwa ushinde safari. Huu mguu unatakiwa uwe leader huu sasa huu. Baada ya hapo tunagundua kwamba tukianza kufuatilia ile miguu sasa tunagundua kwamba watu wako wako wapi?
Hata sijui wako wapi. Yaani hawa watu hawa. Unaweza kusense uchovu pale kwa mtu. Maana hana relationship na watu wake. Maana huyo mtu inawezekana ana momentum kubwa, anatakiwa awini sasa hivi, ila kwa sababu hakufanya homework yake mapema, inakuja kumkosti baadaye.
Baadaye.
Sasa unatakiwa kiongozi wa Senior Diamond leader sasa mara moja ili upate gari sasa pale. Umgumo unapiga point 2000 sasa, Wapigie simu watu wako hawa wapo basi. Bado unapiga simu watu. Hello. Hello, ah. Bana huyu kiongozi wetu bana sisi hatumuelewi bana. Ah. Kwa nini? Mbona nipigia sasa hivi sasa? Kwani ulikuwa unione siku zote mimi? Nakuomba kuwa na mahusiano na watu wake. Maana hapa inabidi muanze upya sasa, muanze kujenga mahusiano. Sasa hapo unajenga mahusiano, unatakiwa uwe Senior Diamond ili upate gari. Maana hapo unaweza kuwafuata watu sasa. Kwa hiyo unawapenda sasa hivi eti wafundishe social media ili wauze. Lakini wewe ulikuwa wapi kuwafundisha social media wauze tangu zamani kama hujaanza kuishi hapa? Sasa hivi ndio umekuwa kipango wa kufundisha social media ili wauze hizi bidhaa ili wa qualify leader. Kwa hiyo interest yako ni ipi? Maana yake ilikuwa inatakiwa kuanzia bado mtoto unawasimamia watu wawe wawili, sio hivyo? Maana yake inafikia kipindi unatakiwa wini wewe unapiga simu mbili.
Ndio.
Halo, Mama uko wapi? Nimemiss point 200. Kiongozi wangu nakuja. Na point hapo. Kiongozi wangu nakuwa una nani? Nakuja hapo kiongozi wangu. Point ngapi? Ngapi?
200 na wewe.
200. Naweke sasa hivi hapa kiongozi wangu. Mabi, kwa sababu gani? Mabi. Nimemtoa mbali. Akija hapa anasema, mimi kiongozi wangu Mwijage. Usiniambie chochote kuhusu Mwijage, amenitoa mbali huyu. Mimi niko na matatizo mie. Niacheni kabisa na Mwijage wangu mimi, niache kabisa. Niache. Mnamsema vibaya Mwijage. Mungu wangu, nyinyi mna matatizo kabisa. Sina msiongea ya mama mbele ya Mwijage. Sababu gani? Mabi nimekuja mwingi. Sio hivyo? Wengi tu mna nipo mioyoni mwao.
Ndio.
Nipo moyoni mwao kabisa. Tangu wadogo.
Ndio.
Mimi nipo nawapenda. Ah, jamani nakupenda sana huyu mshikaji yani.
Ndio.
Ndio maana ukitaka kufanikiwa sana kwenye biashara, penda watu wako kuliko mtu mwingine yoyote. Halo.
Ndio.
Wajali sana yani, upo pale ameugua. Yaani leo umeenda kupiga mwingi. Wewe uvae vibaya, utembee kwa miguu lakini watu wako anaugua. Umeenda kuchukua point hizi tatu.
Tatu.
Jembe lako linaumwa babu. Cordyceps kabisa. Nimefika kabisa. Mama unaumwa baba, nimefika baba. Umepiga tatu kabisa yani. Tatu muhimu. Na kuhakikishia baba yake hajawahi kumfuata. Mama yake hajawahi kufanyiwa tangu azaliwe.
Mm.
Atakushangaa atakwambia, yaani mimi ni mtu wa kwanza kabisa. Huyu jamaa ananijali mimi kuliko biashara. Halo, kiongozi. Sasa mbona sasa ununui sasa? Nunua sasa ni qualify. Umeyumba hapo hivi. Vipi? Kama unatakiwa utengeneze mahusiano mapema na mtu wako.
Mm.
Jamani, hivi unajua inawezekana ukawa unataka qualify watu ambao wanataka qualify baadaye. Inawezekana kuwapigia leaders wako. Halo fulani, bana sina point 100 bana. Nimepigwa. Kiongozi, haiwezekani. Subiri tutafute point hizi. Tunazipata tunaziweka hapo. Ni obvious kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetoa sana kwa ule mtu, umemkea muda mrefu. Kwa hiyo anajua kabisa wewe unamkea, hujali biashara. Halo.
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 Tumeelewana au umeosika? Ndio maana ya uongozi.
Tumeelewana.
Maana yake unatakiwa ujitoe kwa ajili ya watu wengine. Inabidi ujitoe katika matatizo ya watu wengine. Utatue changamoto za watu wengine. Usolve problem zao. Uwasaidie waweze kugrow. Uwabadilishe wawe watu wengine katika biashara. Ukae usimamie vitu vya muhimu. Kwamba hana orodha mtu umnyooshe, kwa sababu unajua anazingua huyu mtu atakuwa mchovu. Sio hivyo? Lakini mwishoni ukimnyoosha kama vile babako alikuwa anakuchapa kipindi kile unazingua, baadaye unagundua mimi bila baba kunichapa kwa kweli mimi nisingefanikiwa kabisa. Nilikuwa mimi kichwa ngumu, baba yangu namshukuru sana kwa sababu zile fimbo zake zimenisaidia.
Ndio.
Hello. Jamani, tunaelewana jamani?
Halo. Ndio.
Nisiwalostishe wala nini hapa, mimi nimemaliza. Nadhani mmeelewa kuhusu uongozi sasa. Wangapi wako tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine? Wangapi wako tayari kuwafahamu watu zaidi ya biashara zao? Wangapi wapo kujiweka mbele kwa ajili ya problems za watu wengine kabla ya zao? Ulipata? Maana hayo mambo yafanye kwa vitendo. Hatupo kwenye biashara kwa join watu na kuwakimbia. Mimi roho inaniuma sana. Nakutana na mtu, kuna watu mimi nimewatoa huko chini wamekata tamaa huko, nawapigia simu kila siku nawapigia. Mimi sinapiga kelele sana. Kelele zangu ni zile zile. Ala, kiongozi fulani. Mambo gani hayo? Mbona uqualify sasa hapa naona unachelewa. Hebu angalia, bado miezi 4 hapa. Point hazijenge. Mama, unazingua. Tufanye hivi, itakuja kusumbua baadaye. Muda mrefu kabla. Lakini hata yule asipo qualify kwa kweli mimi naingiza hela zangu kwa sababu inakuwa kawaida kama kawaida. Sio hivyo? Huo mguu unapiga point 40 45. Sasa asipo qualify yeyote ni sawa kwa sababu mimi nitasoma pale Crown Leader. Milioni 12 zangu ziko pale pale.
Pale.
Sijali.
Mimi na timu nyingine ninao, kwa mfano timu ya kina Sefu. Mguu mwingine unapiga pointi 7, unapiga pointi 2200 peke yake. Waina yupo pale anapiga pointi 900 800 peke yake. Mau yupo anapiga pointi ngapi peke yake. Na watu wengi pale kwenye timu. Mtimu mguu mzima unapiga pointi 10,000. Kwa hiyo Sefu hata asipokuwa qualified leader, hainisaidii chochote. Sababu mimi nitakuwa qualified. Mimi nita qualify. Kwa hiyo inawezekana nikakaa kwenye kiti changu kile na nilikuwa napiga mluzi. Sipo popote yani, simpigii simu. Sababu sasa sina chochote pale. Kwa sababu wako wengi sana na kila mmoja anafanya peke yake. Sasa na huo mguu sasa, bahati nzuri Mungu alivyo mwema, na mtu mwingine kipanga anaitwa Janet kule. Anapiga ni kule ofisini safari hii sasa. Sasa maana mguu una timu tofauti nne sijui pale, zote zinachangia ni 2000 2000 2000 2000. Kwa hiyo Sefu qualify qualify, mimi na qualify. Lakini niko mbele Sefu. Sefu, mbona qualify sasa? Hebu angalia Sefu mwanangu, angalia mwanangu. Ni hivi brother, narudia mambo yale, lakini mimi na qualify. Maana nilikuwa natakiwa sasa niseme, nimesha qualify. Sasa shauri zenu. Naondoka zangu huyo, naondoka. Sababu hiyo sio glory. Glory yangu kubwa ni kwamba mwaka 2023 pale the Game Changers team car award winner Gertrude Malanga anachukua tuzo Gertrude Malanga kidogo. Wa pili sijui ni nani, watu 15 30. Nasema kweli nimevunja sana. Sasa nimeshawini gari, nimepata safari, nimeingiza hela, sasa nafanya nini? Lakini wasaidia watu wengine wawili, sio hivyo? Kwa hiyo mission imebadilika sasa.
Ndio.
Sio tena eti kwamba niingize hela. Napata hela kujilipia ndege mimi mwenyewe, sinaweza.
Ndio.
Sinatosha, naweza kujilipia, nafanya mambo yangu binafsi.
Ndio.
Sasa nataka watu wawili sasa. Ukuwa kiongozi upo kwa watu wangapi wabadilisha maisha yake kwa ajili ya yeye. Ndio maana yake. Na ukifanya hivyo automatic utajishangaa unaingiza hela nyingi vibaya mno. Sababu majamaa mengi yatokea na win huko. Wewe unashangaa sana, limewin hilo, limewin hilo, limewin. Yes, ni mengi sana hela win haya. Yaani na hilo, na hili, na hili, na hili. Hapo kinachotokea mwambie kinachotokea. Mwambie tena kinachotokea.
Kinachotokea. Kinachotokea.
Namshukuru Mungu mimi nimewini gari, sio timu yangu. Ila namshukuru kiongozi Mwijage amenisaidia, nimeweza kuingia, mimi sio timu. Sio hivyo? Hapo nasema I did it hapa sana. Nimeweza kugusa maisha ya mtu mwingine ambaye sio timu yangu, amewini gari na safari. Kuna mtu alishinda safari kwenye group pale. Watu wote wamemwacha kwenye timu. Akasema, kwa kweli namshukuru kaka yangu Mwijage mimi. Bila Mwijage nishinda wini safari. Mimi nimepiga mwingi, nimesimamia system, nimeizuia system kule, sio timu yangu. Nikuulize swali. Huyo mtu ikitokea wewe uko pale makao, okay? Una mteja wako. Okay? Hapo nikamwambia, "Hello Matilda. Kuna mteja wangu wa timu yangu hapo nataka umsaidie." Anamsaidia msaidie.
Anasaidia.
Sio hivyo? Fast, sio hivyo? Kwa sababu nimeupiga mwingi pale haraka, nimevunja, nimeongeza value. Sio hivyo? Maana yake nimewini. Sio hivyo? Kwa tena hiyo. Ikitokea nimekufa, hapo nikamwambia, Matilda, mwanangu Mwijage nataka umlee. Anamlea mlee.
Sasa umekufa unamwambiaje?
Nimevunja pale. Sasa niambia, mwanangu naona mwanangu Mwijage mlee. Matilda, hapo nakufa nataka roho.
Hapo ushakufa.
Sisi nimevunja pale au? Maana nimeadd value. Maana nimedevelop mtu. Maana wewe inabidi uwe kiongozi ambaye watu wakiongea wanasema bana, mimi kwa kweli mimi nilikuwa na matatizo. Mimi kiongozi wangu akakata tamaa kwa ajili yangu, akafight kwa ajili ya mimi. Kwa kweli mimi nimefanikiwa hapa. Ni kweli na furaha. Lakini kiongozi wangu mimi namshukuru sana. Kuna mama mmoja mchovu sana, alikuwa mtu mnyonge, alipanda kwenye stage pale. Anaitwa nani yule mama? Zakia Ludovic. Zakia Ludovic akapanda pale kwenye stage, Zakia Ludovic. Ukimwangalia sababu mama kama mimi kipanga hapa sema, mimi nashukuru sana timu yangu yote ilikufa kabisa mimi. Ila namshukuru kiongozi wangu mimi. Tukasimama pamoja, timu yetu ikasimama, tukafanya vizuri tukawin. Mimi moyo wangu ukasimka, nikasimka kabisa. Jamaa kaupiga mwingi huyo jamaa wewe yani. Yaani jamaa katisha sana mbona huyu sasa. Mbona kanipita sasa? Anatakiwa na mimi niwe mioni mwa watu bana. Haya masuala haya. Maana utaingiza hela kwenye biashara. Ila mafanikio yako makubwa sana yatakuwa pale ambapo watu wengi utakuwa umewasaidia kweli wamefanikiwa. Kweli hapo utafurahia sana. Na siku hiyo maisha yako yatakuwa yamebadilika na baraka kutoka kwa Mungu.
Amina.
Siku hiyo hiyo. Na Mungu akujalie hiyo itokee katika historia yako kwenye huku BF Suma.
I receive.
Maana yake watu wengi wasema mimi nimefanikiwa kwa sababu ya Hadija. Bila Hadija mimi nisingefanikiwa.
I receive.
Hadija amenipigania, amesimamia, mimi nimeweza. Na tutaanza kuona hata pale kwenye Queen of Sales na King of Sales. Kuna watu wamekuwa Queen na King of Sales kwa sababu wamesetiwa na leaders wao. Anaambiwa tukafanya hivi, fanya hivi, twende hivi mpaka mnawin. Ukiweza kuwin Queen of Sales, Ukaweza kuwin top recruiter, ukaweza kuwin special case bonus, utaweza kuwin gari, sio hivyo?
Mm.
Utaweza kuwin safari ya BF. Na hiyo mipango unayotumia kumwinishia mtu mpaka akawini Queen of Spades na King of Spades, ni hiyo mipango utatumia kwa mtu kumsaidia kwenda kuchukua gari ya safari. Push ile ile ambayo ulikuwa unamwamsha asubuhi kuweza kufanya na kupanga mission zenu, hiyo hiyo utaitumia kwenye kushinda safari na gari. Kwa hiyo mtu akizoea kuinishia watu hapa, ndio maana tunaposemaga kwamba halo jamani, system inafungwa tarehe 12, afu naona watu wamelizika, wanatembea sema hapa hawana watu wengi wenye malengo hapa, walikuwa watu wengi hawana malengo. Machampion wanakimbia hadi siku ya mwisho, system inafungwa na wanaomba makao makuu, jamani, hiyo system ifungueni basi, kuna point kama 200 za kuingiza hapa, kuna mtu anakia Queen of Spades. Ndio maana mimi jamani nilikuwa star 6 siku ya mwisho, ndio maana CGV zangu zilikuwa 8,000, sio hivyo? Ilikuwaje 8,000? Maana yake nimeenda hadi siku ya mwisho na hiyo pointi 47. Ila mimi kwa sababu mimi nakuwa na roho ngumu, sasa mimi nataka niwe star 6. Nafanya sio star 6 mimi nafanya point 2200. Sasa nataka nizidishe hizi ziko wapi? Nikaondoka, nikaenda makao makuu. Sijui point nazipata wapi. Nikafika kule makao makuu, nikakaa makao makuu. Nasubiri system ifungue au inapiga simu. Napiga simu, napiga simu, napiga simu, napiga simu. Mbona sasa watu hawaji? Nikakumbuka kuna mzee nimuuzia bidhaa za tezi dume. Anaitwa Mchungaji Ndaki. Yule mzee anaweza kufanya hii biashara. Mzee! Mzee, sijafanya presentation. Mzee, sikiliza sasa mzee, sikiliza. Mzee, kuna bonge la ofa. Yaani mzee, una uwezo wa kuwasaidia watu wengine kutibu tezi dume kwa kutumia bidhaa zetu. Njoo mzee hapo. Na kama vile ilikuwa shilingi 46,000 zile.
46.
46. Njoo kama shilingi 100,000 hapo na shilingi 1,030. Njoo hapa mzee. Mzee akaja mwanangu. Nikafika pale tukaweka pointi. Pa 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 pa, ikabaki pointi hii moja. Ikabaki sasa nimehang. Sasa mimi baki moja sasa tumjeni mzee nimechukua nikampiga piga pale. Bado pointi tena nafanya nini sasa? Kuna dada amefariki wa BF Suma. Yule dada anaitwa nani yule? Ah, nimemsahau. Salma eh. Nikapata Salma. Sister, sister. Sister, nimejitahidi kisha sister nimelostika sister. Naomba unisaidie basi kununua sabuni moja dada. Yaani mimi na pointi moja tu hapa natakiwa niwe star 6. Dada, naomba unisaidie basi. Wewe Mwijage wewe, anapenda acha mambo ya kisenge wewe. Anaambia. Kwa Salma dada yangu sasa mimi sasa kwa hiyo ni sio star 6 Salma. Salma, naomba basi. Nisaidie basi Salma basi. Sabuni moja tu Salma. Haya. Akanunua sabuni. Nikaenda kulala na kimuhemuhe, yani nimelala na kimuhemuhe, system ya updated. Na angalia simu pa point 8,000. Nikatisha sana nikasema sasa ndio elfu mbili kwa leo. Sasa huo champion ulionao hapo ndio unatakiwa uwe nao katika biashara. Watu wengi wanakata tamaa baada ya wiki moja, wiki mbili wanajikata tamaa yani. Alafu kuna watu humu ndani ambao huwa wanafanya pointi 300 kwa pamoja. Sio hivyo? Maana yake inawezekana ukafanya hii biashara ikafika hadi mwisho. Ndio maana mimi nikipanda rank sishuki. Nikiingia qualification hiyo qualification. Nashukaje sasa hivi? Huwezi kusikia mimi yani nimekuwa qualified leader afu sijawa qualified leader. Naanzia wapi? Kwa sababu lazima ni qualify. Afu game biashara hii uzuri wake ni nini? Pale ambapo unakimbiza ma qualification, unakimbiza ma qualification, unakuwa umechanganyikiwa. Hadi anajua na hadi. Hadi unajua gani? Natumia mbinu zote za kijasusi na sio za kijasusi. Mafanikio yanatokea tangu makuu. Kwa hiyo una win rank. Ndio maana kuna vitu ambavyo ukiona viangalia kwenye biashara hii. Atakuja kuongea na Bandora siku nyingine kufundisha watu jinsi ya kuplan. Usiwe mtu ambaye una give up kesho asubuhi. Utajikuta unatakiwa upate gari ya milioni 30, milioni 40 au upate safari ya milioni 15, milioni 16. Unatakiwa upate pointi 2000. Raha ya hii game ya hii biashara una fight kama vile mpira, sio hivyo?
Ndio.
The game changers ni mwingi, tunaupiga mwingi, tunaupiga mwingi mwingi. Umeshaga onaga watu kwenye finali? Vipi? Amepiga mabao mawili, vipi? Wanakata tamaa?
Hapana.
Mimi nimejifunza kwa athletics. Mimi naangalia mpira. Kuna mechi ambazo mimi nazirudiaga kuziangalia. Kuna mechi ya Liverpool na nani? Na Bayern Munich. Ni Bayern Munich. Bayern Munich bana, iko Bayern Munich ile. Ile UEFA ile Liverpool ilipigwa 4. Walipigwa 3.
Ah, comeback ilikuwa ni Barcelona hiyo.
Comeback. Basi ni Barcelona eh? Mechi ile mpaka kipindi cha pili Barcelona Liverpool ilipigwa 3. Nakumbuka Steve Gerrard alifanya mambo makubwa pale. Sasa jamaa mbona anapigwa 3 hao sasa? Dakika sijui 80 ilikuwa. Jamaa wameshapigwa. Ikapatikana penalti wakashinda. Paulo ya kwanza, Paulo ya pili wakashinda 4-4. Nakumbuka ile mechi. Mimi nikashangaa sana. Hizo mechi zinakuwa nilikuwa tata sana. Nakumbuka kuna mechi nyingine tena ni Arsenal, sijui na Inter Milan. Nakumbuka. Yaani naonaga jamaa, mbona jamaa wanacheza hadi siku ya mwisho? Yaani jamaa dakika za mwisho wanacheza mpira wanapanga. Sababu jamaa they are champions. Sio hivyo? Kuna watu mnajiita champions humu ndani. Champion maana yake nini? Maana yake unaupiga mwingi. Yaani wewe Hauelewani na system. Sio? System inasema ili qualify una pointi bado pointi 1500. Sio hivyo? Mungu wangu, unajua kabisa. Na control activity zangu, si control watu kununua, sio hivyo? Nauza kama kawaida, nafanya kazi, napiga simu, napiga naalika watu, nafanya kazi, napiga presentation. Niko nje nauza bidhaa. Atatokea mteja yoyote ambaye atamkamua pointi 1000. Si wapo hao? Anakuja from nowhere mteja, unamkamua, una sell pale, bado pointi 300. U give up. Ndio maana mimi nikiwa na qualify mtu au na qualify niko pale chini nimechanganyikiwa. Nimevaa vibaya kwanza, natembea hivi, nazunguka. Eh, ziko wapi point hizo? Wewe uko wapi sasa? Hapo ndio nafurahiaga sasa. Sababu napenda fresh. Yaani hapo ndio niko hivi. Nasema sasa hii ndio yenyewe. Mbona mna challenge? Nani tumqualify haraka? Nani na miss point hapa tuweze kutafuta? Tupige roba. Oya, vipi sasa? Wateja tuwapunguzie bei hapo. Tunaweza kupunguzia bei wateja. Pointi ngapi zimekuja huko? 200. Tunaweka 200. Chazi, subiri kwanza hiyo system msiweke chini. Subirini kwanza. Kuna pointi zinaingia. Halo ani na English inakuja siku hiyo. Na koma yani hapo sasa mpaka siku ya mwisho unakamilisha malengo yako. Ukikamilisha pale malengo, kuna msuli mpya unajengeka, unaitwa msuli wa kukomaa. Mwambie kwa msuli wa kukomaa.
Msuli wa kukomaa.
Maana yake umeweka target utakuja kuwa queen of sales, umepiga mpaka siku ya mwisho na pointi 300 bado 200. Yaani unaamka asubuhi ndio mambo yote yanabakia. Sasa mimi lazima nikamilishe. Ukikamilisha hii hapo, utakuja kuiambukiza kwenye timu yako. Utashangaa yani timu yako inavunja. Bado pointi ngapi? Mwezi umebaki kidogo, bado pointi 200. Bado pointi 200. Njoo tufanye tupige simu wateja. Hapo ndio unakuwa noma kwenye biashara. Kwa kuwa aggressive kwenye biashara. Hii biashara ni sehemu ambayo unatakiwa upush mambo. Sio kama biashara za kawaida watu wanakuja wengine. Sio hivyo? Utaingiza hela nyingi lakini utakuwa na discipline. Utasaidia watu wengi kuwin kwa sababu utakuwa uko aggressive, give up kirahisi. Na hapo ndio ukipanga wako unatokea. Utajipigania wewe mwenyewe, itafikia kipindi utaanza kuwapigania watu wengine wa qualify safari zao. Kama wewe ulikuwa uwezo kujikupigania, utamkupigania nani aweze kuwin safari? Je, tu mama. Si unajua kama huja zuzi au? Mpo tu kule chini mmechanganyikiwa. Sasa unafanya nini sasa? Ndio mambo. Jamani mpo vizuri.
Ndio.
Sasa nisiwahusishe mimi naondoka, niko tayari. Kweli.